Karibu msikilizaji katika simulizi yetu mpya ya kijasusi na upelelezi iitwayo Kilio cha Mwanajeshi, The Cry of the Soldier Boy. Simulizi yetu inaanzia wakati giza totoro likianza kuingia. Hii ilikuwa ni kutokana na jioni kuingia na jua taratibu kuanza kuzama. Hali ya hewa ya mji huo wa Dar es Salaam, bandari salama kidogo ilikuwa nzuri kutokana na manyunyu ya mvua yaliyokuwa yameanza kudondoka kuashiria muda mfupi mvua ingenyesha. Wingu zito lilizidi kutawala juu ya anga na kufanya giza kuzidi, japo ilikuwa ni saa 1 jioni, ila ikaonekanika kama ni usiku mnene kutokana na giza totoro. Jimmy William na rafiki yake Abdul Karim walikuwa tayari wameshafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, wakionekanika kumsubiria mtu kwa muda mrefu sana bila kutokea. Baada ya muda mfupi anaonekanika mtu mmoja mnene wa wastani na mfupi wa makamo aliyevalia suti nyeusi iliyoendana na miwani aliyokuwa amevaa. Alitembea taratibu huku mkononi akiwa ameshika begi. Jimmy, jamaa yule pale kapita tayari. Yaani nilikuwa najua tayari wameshamkamata. Ah, wapi? Ila hata mimi nilikuwa nimeanza kuingiwa na wasiwasi hata mimi. Walimsogelea mtu huyo waliokuwa wameenda kumpokea na kumlaki wakiwa na furaha sana. Walimpokea begi lake dogo na kuanza kuongoza. Ila baada ya kufika mbele kidogo walisikia sauti ikiwaita, japo walikuwa hawana uhakika mpaka mmoja wao alipokuwa ameshikwa mkono. Walivyogeuka walimuona kijana mdogo wa makamo mweupe aliyekuwa amechomekea vizuri na kufanya azidi kuwa mtanashati. Mtu huyo aliyewasimamisha alionekanika kujiamini sana, vile vile alionekanika aliwafahamu watu hao bila kubahatisha. Naitwa Detective Alfred Murawa, aliongea Alfred akiwa mkononi ameshika kitambulisho chake akiwa ameonyesha. Naona umepotea njia, tunataka kijana. Ya tafadhali naomba kidogo tuongozane. Huyu kavurugwa nini? Anatuzingua bana. Tusepeze tu Jimmy. Mwacheni. Neno hilo aliamuru mgeni huyo waliokuwa wamekuja kumpokea, akionekanika yule ndo aliyekuwa na mamlaka juu yao. Waliongozana mpaka kwenye chumba kidogo maalum kwa ajili ya kukagua mizigo. Walianza kufungua mizigo mmoja baada ya mwingine, huku Alfred akiwa pembeni akiangalia kila kitu. Umeona hakuna kitu eh? Au kwenye box kuna nini? Au ni nguo tu? Fungua ndani nione. Boksi lile lilifunguliwa na nguo kuonekana, ila Alfred hakutaka kuishia pale pale. Aliamini kila alichokuwa anakitafuta alikuwa na uhakika nacho na si vinginevyo. Alinama mwenyewe na kuanza kupekua nguo moja baada ya nyingine. Alikutana na kitu kimefungwa fungwa na gundi nzito na kutoboa na kisu kidogo hivi alichokitoa kwenye mfuko wake na kuona vitu kama unga. Aliingiza mkono na kutoa, aliuangalia ule unga na kuweka puani na kumfanya apige chafi. Yaani madawa ya kulevya aina ya kokeni. Nyie ndo tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu, na mtaenda kunieleza mlipita vipi na nani anahusika. Alifungua tena kukutana nao upo mwingi. Baadaye aliingiza mkono ndani kidogo ya begi na kutoa mkufu mdogo na kumfanya asitize kupekua begi na kuanza kumwangalia aliyekuwa na begi lile usoni kana kwamba kuna kitu kimemkumbusha mbali, na kufanya macho yake yabadilike rangi kwa hasira na kufanya sura kujikunja. Kumbukumbu za Bwana Alfred zinaanzia hapa msikilizaji, huko nyuma kabisa. Wakati IGP Samuel Mulawa, mkuu wa mapolisi ambaye alifanya kazi yake vizuri ya kuwatia majambazi sugu mikononi mwa sheria na kutiwa jela, leo hii alikuwa anapokea msiba mzito sana kuwa mke wake Flora Murawa amefariki dunia baada ya kuuawa kinyama na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni pigo kubwa pia kwa watoto wake wadogo wawili, Alfred na Roselyn. Mama huyo aliacha watoto wawili, wa kwanza akiwa ni Roselyn akifuatiwa na Alfred ambao walipishana miaka michache. Kilio kilitawala sana nyumbani hapo. IGP Mulawa japo alikuwa mbishi, alijikuta analia kama mtoto mdogo akiwa na watoto wake wawili mikononi. Hakuweza hata kuwashika, hakuweza kuzuia machozi yake. Mama, mbona umeondoka mapema mama? Umetuacha wadogo hivi? Mungu wangu, kwa nini mama yetu? Alfredi alipiga ukelele sana kwa uchungu, sababu ndiye alikuwa mtoto wa mwisho na muda mwingi alipenda kukaa na mama yake sana kuliko baba yake. IGP Mulawa alishindwa kujizuia machozi yake, alijikuta naye pia akijumuika kulia tena. Kiukweli ilikuwa ni pigo kubwa sana ndani na hata nje pia, majirani za kwao hapo, kila mtu aliumia kwa namna yake. Taratibu za mazishi zilifanyika na Flora Mulawa kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni na mwisho wake ukaishi hapo. Baada ya 40 kupita, kila kitu taratibu walianza kumsahau Flora, ila ilikuwa ni vigumu kwa Alfred mtoto wa mwisho. Baba, mfano nikifa nitaenda kumwona mama tena? Alfred mwanangu, mama sasa hivi analindwa na malaika. Hapa tulipo tupo naye, yupo karibu na sisi hapa. Hata Roselyn dadako pia. Cha kufanya, hebu mpende sana dadako, maana mama yako atafurahi. Hebu mwahi kulala kesho shule. Maneno hayo kutoka babake Yalimfariji sana Alfred na kuamini anachoambiwa pembeni akiwa na dadake usiku huo. Ghafla mlango ulianza kugongwa kwa fujo na kufanya kero nyumbani, na moja kwa moja kuonekana kuwa anagonga mlango huo alikuwa amepatwa na matatizo na kuomba msaada. Alichokifanya, aliwaamuru watoto wake wakalale. Hofu ilianza kutanda kwa Alfred na kutotaka kuondoka. Nimesema nendeni chumbani upesi na msitoke, fanyeni haraka. Walivyosikia kauli hiyo walitoka haraka na Alfred kuvua mkufu aliokuwa amepewa na mama yake na kumkabidhi Rosie dada yake amshikie. Marehemu mama yao aliwapa mikufu hiyo kabla hajafariki dunia, hivyo walitokea kuitunza sana mikufu hiyo. IGP Mulawa alifungua mlango kwa kujiamini, ila kabla ya kujiandaa alikuwa amehisi ngumi nzito yenye kilo nyingi imetua puani kwake na kumfanya arudi nyuma kidogo. Hakukaa sawa, alipigwa teke la tumbo na kudondoka chini. Mjinga wa jinga Mulawa, hivi ulizani kwamba hii nchi ni ya babako eti? Bwege sana wewe. Asa leo unaenda kufa kama alivyokufa mkeo. Wewe unaweza kunifunga mimi? Mlawa alikuwa chini, alisimama kusikia maneno yale. Watu wengine walizidi kujaa na kufikia takriban watu 10. Juma, mnataka nini? Eti mnataka nini? Leo wewe ni mfu. Aliongea mwanaume huyo aliyekuwa pande la mtu. IGP Mulawa alishindwa kuelewa Juma ametoka vipi jela. IGP Mulawa alimvaa jitu hilo na kudondoka naye chini na kuanza kumpiga ngumi, ila wengine walimvamia na kuanza kumshambulia. Alimfuata mmoja na kumpiga kichwa puani. Mlawa alikaa sawa na kukunja ngumi. Ni ukweli, kiukweli alikuwa anaziweza japo alijua angezidiwa, lakini hakutaka kukubali mapema. Alimfuata mwingine na kumkata mtama, alizungusha teke na kumpiga mwingine. Alfred akiwa chumbani kupitia kitundu cha kitasa alishuhudia kila kitu bila kuhadithiwa. Alishuhudia babake akipambana nao watu wale na kuanza kuogopa. IGP Mulawa kuona hali inakuwa mbaya, alijirusha kwenye kochi na kutua na kufungua mto na kutoa bastola yake ndogo. Pa! Alifyatua bastola na kumpata mmoja wao kichwani pale pale, ila Juma alimlukia na kupiga teke silaha ile na kufanya idondoke chini. Alichukua mmoja wao na kuifyatua na kumfanya itue begani kwa Mulawa na kufanya IGP Mulawa apige kelele nyingi za maumivu. Roselyn alitoka mbio mbio mpaka sebuleni bila kuhofia chochote na moja kwa moja akamfuata babake aliyelala pale chini huku damu zikiwa zinamvujia. Baba, baba, ni wewe na mimi basi. Mumemuua mama yangu na babangu pia. Nimalizeni na mimi. Tumewakosea nini jamani? Mungu atawalipa. Kacha kacha. Bastola ilikokiwa na kuoneshwa Roselyn, ila hakuonesha hofu yoyote ile. Niue, niue basi. Papa, risasi ilifyatuka kwenye chemba na kusababisha kelele nyingine. Aliyekuwa amepigwa ni Mulawa ambaye alimsukumiza mtoto wake pembeni na kukaa yeye. Risasi mbili zilipenya mguuni. Kwa macho yake alimshuhudia babake akiwa anapumua kwa shida baada ya kuishiwa damu nyingi. Kitendo kile kilimfanya ainuke na kumsogelea jambazi yule, ila anapigwa na kitako cha bunduki na kumfanya adondoke chini na kupoteza fahamu. Alfred akatoka na chuma kikubwa kama nondo ili kumsaidia, japo alikuwa hana uhakika na uamuzi anaofanya, na kumpiga mmoja wao ya kichwani na kumfanya adondoke chini. Alfred, kimbia, kimbia. Bila kuangalia nyuma, Alfred alikimbia na kwenda kujificha kutokana na ukubwa wa nyumba hiyo. Walimtafuta Alfred na kumkosa na kuondoka. Alirudi na kumkuta babake akiwa amelala chini. Baba, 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 baba. Alfred, wamemchukua dadako. Mimi siwezi tena kuishi. Mtafute dada yako. Alfred alilia sana na kupiga kelele za msaada, ila hazikuweza kuzuia kifo cha babake mzazi, ambapo kifo hiko alikishuhudia kwa macho yake. Pigo jingine lilimpata na kumpoteza tena babake. Turudi kwenye wakati wa sasa. Alfred alimwangalia mtu yule kwenye paji la uso na kumwona na kovu na kukumbuka lile kovu na kupata jibu la swali lake. Alimkunja shati na kumkandamiza ukutani na kutoa bastola ndogo na kumwekea mbele ya kichwa chake, huku kidole kimoja kikiwa kwenye kifyatua risasi trigger ambacho kikivutwa tu risasi inatoka. Jina lako nani? Jina lako nani? Naitwa Arafat. Arafat, tafadhali usiniue. Alimkaba koo ukutani akitumia nguvu nyingi kwa hasira na picha babake mzazi ikijengeka ndani ya taswira ya kichwa chake huku akiwa ameushika ule mkufu. Rosie yuko wapi? Rosie yupi? Mimi simjui. Alivuta kichwa na kumpiga puani na vurugu kuanza. Ilibidi askari wa usalama waingie ndani ya chumba hicho ili kutuliza ghasia ile na kumwamuru aweke silaha chini kwani anaenda kinyume na sheria. Walifungwa pingu watu wale na Alfred kuingia nao ndani ya gari aina ya Defender na kuondoka maeneo ya uwanja wa ndege. Njiani hakuongea kitu chochote kile, bali hasira, msongamano wa mawazo ulichanganyika na chuki na kisasi ndivyo vilivyotawala ndani ya akili yake na kusababisha jasho kumtoka.
Akiwa makini juu ya usukani wa gari, akiendesha gari, simu yake ya mkononi iliita na kuangalia kwenye kioo cha simu na kuona jina la waifu. Alitoa simu na kuipokea. Mke wangu, sio na wasiwasi, nipo salama. Sasa hivi narudi. Ndio, nitakupigia baadaye kidogo. Alikata simu na kurudisha mfukoni. Unatokea nchi gani Arafat? Na kuuliza umetokea nchi gani? Na nani ambaye kakutuma hayo madawa? Arafat alikaa kimya na kuonyesha hakuwa tayari kujibu swali lolote lile. Bora uongee na mimi sasa hivi, maana huko unapoenda utapata tabu na vile vile utasema. Aliongea Alfred huku mkono wake ukiwa unabadili kia baada ya kukunja kona aliyokutana nayo mbele yake. Usipoteze muda wako, ni wetu. Asiwezi kuua, umetokea nchi gani? Unaona kama nafanya utani? Subiri nikuonyeshe. Aliminya breki ya ghafla na kuweka gari pembeni na kumshusha Arafat nje ya gari. Alimvuta kichwa chake na kukibamiza juu ya bonti la gari, akamvuta na kumkaba. Nani ambaye kakutuma? Nani kakutuma? Alizidi kumshambulia ngumi nyingi na kufanya Arafat avuje damu nyingi puani. Ghafla bila kutegemea gari lilikuja mbele yake na kushuka watu watatu wakiwa na mitutu mikononi na wakionekanika kwa muda mrefu walikuwa wanawafuatilia kwa nyuma bila Alfred kujua. Tulia hivyo hivyo, haya mfungue upesi. Fanya haraka sana, wafungue na wengine pia. Alfred hakuwa na ujanja wote ule. Alimfungua mmoja baada ya mwingine na alivyokuwa amefika kwa Jimmy alimkaba na kumweka mbele yake, akawa kama kinga yake hata ikitokea wakifyatua risasi isimpate. Hapo alipata nafasi ya kutoa bastola lake na kumwekea Jimmy ubavuni. Ilikuwa ni kama movie ya kuigiza tena ya kijasusi. Alfred alirudi nyuma nyuma na kusimama nyuma ya gari na kutoa simu. Alivyoona hali inakuwa sio, waliwasha gari yao na kuondoka huku akitimua vumbi kali sana. Alimtia pingu Jimmy na kuingia naye kwenye gari na kuondoka naye na kujua vyovyote vile angeenda kutaja kile anachokijua. Dakika chache alimfikisha kituo kidogo cha polisi Oysterbay na kufunguliwa faili. Kesho asubuhi nitakuja hapa. Naomba ile faili mwenyewe nilisimamie lisifike popote pale. Umenielewa? Ndio mkuu. Alitikia mmoja kati ya maskari wa zamu na Alfred akaondoka akielekea nyumbani kwake Kimara. Alimkuta mke wake Hana akiwa amelala juu ya kocha akimsubiri mumewe. Nimerudi Hana. Nitakushinda. Ni nzuri. Ote nataka nikwambie nini? Umeanza mambo yako sasa. Niambie alafu nimechoka kweli kweli leo. Alimsogelea Alfred na kumkalia huku akimbusu juu ya paji la uso wake huku akitabasamu na kufanya uzuri wake uongezeke maradufu. Leo nilienda hospitali. Unajua nimeambiwa nini? Nina ujauzito wa miezi miwili. Alfred, ndoto zangu zimetimia. Hakika Mungu ni mkubwa. Unanitania? Alafu punguza mzaji. Aliongea Alfred akiwa mwenye furaha sana siku hiyo. Hakutegemea maneno hayo kutoka kwa mwanamke anayempenda sana katika maisha yake. Wote kwa pamoja walifurahi sana. Alfred kutokana na uchovu aliingia bafuni kuoga na kukuta chakula tayari kipo mezani na kuanza kula. Grrr, grrr. Simu ya mkononi Alfred iliita ila haikuonyesha namba yoyote kwenye kioo. Kitendo kile hakikuwa kigeni kwake. Aliangalia ile simu kwa muda mrefu na kubonyeza kitufe cha kijani na kuweka sikioni. Detective Alfred, wewe nani? Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza kuuliza tena kwa sauti ya kushtua na kumfanya mke wake Hana aache chakula na kutaka kusikiliza maongezi yale. Haijalishi, una kijana wangu umemkamata jana usiku na kupa masaa 7 na awe huru. Upande wa pili ulisikika ukisema tena kwa sauti ya bezi na kukwaruza. Hilo swala halitowezekana hata kidogo. Una masaa 7 na nina uhakika utabadili maamuzi yako. Usiku mwema detective. Simu ile ilikata na kubaki akiangalia saa ya ukutani ambayo ilikuwa tayari imejili saa 7 usiku. Hivyo alijikuta akiwa anahesabu masaa yaliyobakia. Alimwangalia mke wake machoni na kumuona mwenye wasiwasi. Alimshika mkono na kumbusu shavuni. Usiwe na wasiwasi Hana. Ila nilikwambia ubadilishe hii kazi, ni hatari sana. Nakupenda sana Alfred, ila kila wakati nakuwa na kuwaza, alafu isitoshe hapa tuna ujauzito tayari Alfred. Hana, nisikilize kwa makini. Usiwe na wasiwasi, wewe niamini mimi. Kwa upande wa Alfred hakuwa na wasiwasi hata kidogo, maana vitisho hivyo amevizoea. Hivyo haikumpa shida yoyote ile, aliendelea kula bila wasiwasi. Muda mfupi nitaitwa baba, aliongea mwenyewe na kufanya Hana atabasamu na wote kuendelea kula. Asubuhi kulikucha tayari Alfred akijiandaa kwenda zake kazini. Alivaa shati jeupe na kuchomekea vizuri. Shati hilo lilimkaa vizuri kabisa. Alichukua bastola yake ndogo na kuhakikisha ina risasi baada ya kuchomoa mkebe wake unaokaa risasi. Alivyoridhika alirudisha mkebe huo ndani ya bastola hiyo na kuiweka kibindoni sawasawa na kufunika na shati ili isiwe rahisi kwa mtu yote yule kujua. Alimwaga mke wake vizuri na kuingia ndani ya gari yake mwenyewe binafsi aina ya Harrier. Alipiga honi kumwashiria mlinzi aliyekuja getini hapo afungue geti hilo.
Akiwa ndani ya gari simu yake iliita na baada ya kuangalia alikuta ni private number, kumaanisha kuwa mtu aliyempigia hakutaka ajulikane. Alitoa na kuweka sikioni. Detective Alfred, ushabadili maamuzi yako? Maamuzi gani? Kumwachia huru kijana wangu, usijifanye umesahau. Utajutia. Alfred alivyoona vile alikata simu yake na kutotaka kuendelea na mazungumzo yale, maana hakuona umuhimu wake. Baadaye aliegesha gari yake kituo kidogo cha Oysterbay na kushuka na kutaka lile faili la Jimmy. Moja kwa moja alipelekwa kwenye chumba alichokuwa amewekwa Jimmy na kwenda kukaa naye pembeni ili aweze kujua na kumhoji maswali. Jimmy Sangu bado kijana mdogo sana, taifa linakuhitaji kwa namna moja au nyingine. Tusipoteze muda hapa, ushirikiano wako ndo utakuwa urahisi wako wa kutoka humu. Unajisumbua. Ya, hata mimi naona. Sawa, najisumbua. Utaenda kusema kile ninachokitaka tena sasa hivi. Hunifahamu vizuri naona. Alfredi hakutaka kubishana, alisimama na kutoka, ila baadaye alirudi na prize inayotumika kukatia nyaya ngumu pamoja na pini na kuviweka mezani. Yule uliyekuwa unampokea jana uwanja wa ndege nani? Kamuulize maswali ya mamako mzazi. Alfredi aliinuka kwa hasira na kumzaba kofi lililokuwa limelia kwa sauti. Hakuishia hapo, alichukua prize ile na kuanza kumbana nazo sehemu za siri, huku akiwa anatumia nguvu kana kwamba anakata waya au chuma kigumu, na kumfanya Jimmy apige kelele sana. Sema, sema, sitokuacha mpaka useme. Ah, zilikuwa ni kelele nyingi, ila hakuonesha dalili yote ya kuongea. Unajifanya unajua maumivu, si ndio? Hapana, hujui chochote kile kuhusu maumivu wewe. Hujui. Subiri nikuonyeshe. Alivuta mkono wa Jimmy wa kushoto na kuchukua kidole kimoja, alichukua pini moja na kuchomeka chini kidogo ya kucha mpaka ikazama yote. Akachukua kidole kingine na kufanya vile vile na kufanya kelele kali zilizofanya machozi ya Jimmy kuonekana. Mujuni ndo kanituma. Anaishi wapi? Anaishi wapi? Anaishi Kibamba. Jimmy alijikuta akiwa anaongea kila kitu baada ya adhabu ile kali yenye maumivu makali sana. Upande wa pili tayari gari ndogo aina ya Mark II Grande nyeusi ambayo ilipigwa tinted, yani ni vioo vyeusi na kufanya mtu aliyekuwa nje asiweze kuona ndani, lilikuwa limeegeshwa maeneo ya Kimara Stopover pembeni kidogo ya geti la rangi nyeusi. Ndani ya gari hilo walishuka watu wawili warefu kidogo na kuliendea geti hilo na kugonga kengele. Mlinzi aliyekuwa akilinda hapo aliacha chakula anachokula na kukimbilia getini na kufungua mlango mdogo na kuwasikiliza watu aliokuwa ameona mbele yake. Samahani askari, sijui hapa ndo kwa Alfredi. Ndo hapa tunamkosea. Sijui nimemkuta? Hapana, katoka asubuhi na kurudi mpaka usiku. Kwani nyinyi kina nani? Basi tutakuja usiku, ila unaweza kunisaidia na maji ya kunywa ya baridi? Mlinzi yule alikubali kuwapa maji, ila kitendo cha kugeuka na kuwapa kisogo watu wale waliingia na kumkaba na kutoa bastora ndogo na kumwekea tumboni. Tulia tuli bwana afande, ukifanya fujo ndo mwisho wa maisha yako. Ndani kuna nani? Yupo mama. Mlinzi yule aliongea kwa kigugumizi na kuto kujua kimetoka wapi. Yuko peke yake? Ndio. Hebu nipe funguo zako. Mlinzi alitoa funguo na kuingizwa ndani ya chumba chake akiwa amefungwa kamba na kuwekwa nguo mdomoni na kufungiwa kwa nje na kufanya mtu yoyote asijue kama yuko ndani ya chumba chake. Taratibu walinyata na kugonga mlango mkubwa wa sebleni na Hana mke wa Alfred akatoka nje. Macho yake yaligongana na tobo la bastola ambayo ilielekezwa usawa kichwa chake, akaamriwa asipige kelele. Pesa ziko, nitawapa zote, msiniue tafadhali. Tulikwambia tunataka pesa sisi. Upumbavu wa mume wako ndo ambao utakufanya upate shida. Ongoza twende. Aliamuru aliyekuwa ameshika bastola, na bila kuleta utata Hana aliongoza mbele na wao kufata nyuma bila kujua wapi anapelekwa. Aliingizwa ndani ya gari hilo ambamo kulikuwa kuna dereva na gari hilo likaondoka naye akifunikwa kitambaa cheusi ili asijue hapa anaenda. Alfred akiwa njiani ndani ya gari yake anaendelea kuelekea maeneo ya nyumba. Alfred akiwa njiani ndani ya gari yake anaelekea maeneo ya nyumba alikuwa ameambiwa. Ghafla simu yake ya mkononi iliita na kuipuuzia baada ya kuona private number na kujua ni wale wale wanaomsumbua, ila baadaye alipokea na kuweka sikioni. Alfred, mume wangu. Hana, Hana, Hana. Ti ti ti. Simu ile ilikatwa na kumfanya Alfred aingiwe na hofu baada ya kusikia sauti ya mke wake. Aliweseka na kuto kujua nini afanye. Alitafuta majina mpaka alipokuwa amefika jina la wife na kuipiga simu hiyo okay, ili kuhakikisha kila alichokuwa amekisikia, ila cha kushangaza simu hiyo haikupokelewa na kujua kivyovyote vile mke wake yupo kwenye matatizo. Hakuwa na wazo jingine zaidi ya kugeuza gari na kuelekea nyumbani kwake Kimara. Akilini aliwaza mengi sana. Kutokana na mapenzi ya dhati anayompenda mke wake, hakutaka ateseke wala ateswe. Alikumbuka kitu na kutoa simu yake akatafuta namba ya mlinzi wa getini ila jibu lilikuwa lile lile, haikupokelewa na kufanya Alfred azidi kuingiwa na hofu. Alikata kona ya Kimara stopover na kuiacha barabara ya rami na kuifuata barabara ya vumbi. Baada ya muda mfupi tayari alifika na kuweka gari kidogo mbali na nyumba yake. Alitoa bastola na kuiweka sawa huku akishuka. Alichofanya, alizunguka nyuma ya nyumba na kupanda ukutani, hakutaka kupitia getini. Hii ni kutokana na kujihami. Taratibu alinyata kama paka shume huku bastola yake ikiwa mkononi, akiwa amejiandaa na tukio lolote lile litakalokuwa limemkabili mbeleni. Aliingia ndani na kuzunguka kila chumba ila hakuona mtu yoyote yule. Alipiga jicho lake mpaka kwenye nyumba ndogo ya mlinzi na kuona kuna kufuli limefungwa. Alisogea taratibu na kuchungulia dirishani. Alimwona mlinzi akiwa amefungwa kamba huku akiwa na nguo mdomoni. Haraka haraka aliingia ndani na kutoka na funguo nyingine za akiba na kumfungulia mlinzi yule. Imekuwaje? Hata sijui wamemchukua mama watu wawili. Mlinzi huyo aliongea kwa kuweseka. Alfred alienda ndani ila hakujua anaenda kufanya nini. Hii ilikuwa ni kutokana na kuchanganyikiwa. Simu yake iliita na haraka haraka aliweka sikioni. Nyeni kanani? Mtu wenu nitawapa. Alfred, umechanganyikiwa? Ilikuwa ni sauti ya kike iliyokuwa inasikika upande wa pili na kudhani anaongea na majambazi wale, ilibidi atoe sikioni na kuangalia jina kwenye kioo cha simu yake. Asio hivyo Jacqueline, na tatizo kubwa hapa. Una tatizo gani? Nitakwambia usijali, nitakwambia tu. Kwa sasa hivi hebu naomba niache kidogo maana hata kuongea siwezi tena. Msongamano wa mawazo ulimzonga na kushindwa wapi anzie. Kilichomshtua ilikuwa tena ni simu yake iliyokuwa inaita na kujua ni watu waliokuwa wamemchukua Hana kutokana na namba kutokujionyesha. Kwa dakika 30 tu mkeo anapoteza uhai wake. Maisha ya mkeo yapo mikononi mwako. Na kwa hili wewe mwenyewe ndo ambaye umesababisha. Sawa, nimekubali. Naomba muachie, nitawapa mtu wenu. Vizuri sana. Nitakupigia simu muda mfupi, ila nakuomba usimshirikishe mtu yoyote yule kwenye hili, kwa sababu utahatarisha maisha ya mrembo wako. Simu ilivyokatwa haraka haraka alichukua funguo za gari na kutoka kama mshale. Aliingia ndani ya gari na kulitia moto akatoka kwa kasi kweli kweli. Kiapo cha polisi kuwa atatumikia jeshi la polisi vilimwingia kichwani, lakini pia vile vile alikumbuka siku yake ya ndoa akiwa na Hana kanisani kuwa atamlinda kwa kitu chochote kile. Aliegesha gari nje ya kituo cha Oysterbay na kuingia moja kwa moja mpaka kwa Jimmy, akamshika na kuondoka. Mkuu, unampeleka wapi? Nitakuja naye usihofu. Kuna mambo ya kiupelelezi naenda kumfanyia, ila ishie hivi hivi mimi na wewe. Alfredi alificha ukweli huo na kuingia naye ndani ya gari, ila hakutaka kukubali. Alichowaza ni kimoja tu, baada ya kumchukua mke wake na pia asiwape Jimmy. Alitamani kuwashirikisha wenzake, ila alihofia maisha ya mke wake ambaye wakati huo alikuwa katika mkono hatari kweli kweli. Unanipeleka wapi? Alfred alimwangalia Jimmy na kukaa kimya. Baadaye simu yake iliita na kuiweka sikioni akisubiri maelekezo. Ndio, nimekuelewa. Siko mbali na hapo, hakuna tatizo. Yupo salama. Napajua ndio. Nitatumia kama dakika 20 hivi. Aliweka simu baada ya kuelekezwa wapi wakutane na watu hao asiowajua. Gari liliacha lami ya Mbezi mwisho na kuingia kushoto kuelekea Makabe, huko ndiko walipokuwa wamepanga wakutane. Taratibu alipunguza mwendo na kusimama. Alitoa simu na kupiga namba alikokuwa amepewa. Akifika na kutoa taarifa. Nipo kwenye hali ya kijivu. Alielekeza pa kuingiza gari hiyo ndani ya kamsitu kadogo kwenye miti mingi. Inaonekanika watu hao walikuwa wanamuona kwa sababu walimpigia tena simu na kumwambia afungue milango yote ya gari ili kuhakikisha hakuna mtu yoyote mwingine. Alishuka akiwa amemshika Jimmy pembeni na kuanza kufuata maelekezo mengine. Alizidi kuingia katikati ya msitu mpaka alipokuwa amekuta pikipiki mbili zimeegeshwa na kuwaona watu takriban watano, huku mmoja akiwa amemshika Hana. Mfungue hizo pingu. Alfred alitii kila kitu. Baada ya hapo Jimmy aliachiwa na Hana aliachiwa, wote wakiwa wanatembea kila mtu akienda upande wake na kupishana. Hana alifika kwa Alfred na kumkumbatia. Twende Hana, sio mahala pake hapa. Baada ya kupiga hatua mbili walishtuka na kuona watu wakishuka juu ya miti na kuwazunguka. Unajifanya Yesu Kristo, unampenda sana mkeo. Haya, leo tunataka tuone. Aliyekuwa mbele yake alimsogelea kwa kuwa anaongea kwa kejeli. Alfred aliona ngumi inakuja na kuinama na kufanya ipite kama upepo. Alirudi nyuma na kukaa sawa. Alimsogeza Hana pembeni na kukunja ngumi vizuri. Aliona ngumi nyingine ikiwa inakuja usawa mdomo wake na kuhepa kushoto na kuifanya ipite safari, na yeye alitupa ngumi nzito na kumpata kwenye kidevu mpinzani wake. Alimfuata pale pale na kumpiga kifuti cha taya. Alizunguka teke na kumpiga nyuma. Kiukweli Alfred kwenye michezo ya kupigana alikuwa vizuri kuliko maelezo. Hii pia ilitokana na mwili kuwa mwepesi. Alitulia na kuanza kumpiga mmoja baada ya mwingine na kuzidi kuwapunguza.
Alimfuata mmoja na kuzungusha mkono wake na kumvunja na kufanya ukelele mkali. Ila baadaye alihisi kuna mtu alikuwa amemshika begani. Alivyoguka alihisi chuma kizito kimempiga utosini na kufanya dondoke chini kutokana na uzito wa chuma kile. Pale pale alidondoka chini na kupoteza fahamu. Ubaridi wa maji aliyomwagiwa ndo uliomfanya azinduke na kurupuka akiwa amefumbua macho. Alishindwa kuinuka kutokana na kamba alizokuwa amefungwa na kukazwa vizuri kwenye miguu na mikono juu ya kiti alichokuwa amekalishwa. Alitazama juu ya chumba hicho na kuona kidirisha kilicho kinapitisha mwanga wa jua. Aliangalia pembeni ya ukuta wake ulikuwa hauna rangi hata, na sehemu ya chini kulikuwa kuna zege peke yake, kuashiria kwamba hapo yupo store au chumba ambacho haikuwa kimemaliziwa. Mke wangu yuko wapi? Hilo lilikuwa swali la kwanza kutoka kinywani mwa Alfred Mulawa. Utamwona, subiri. Si nimewapa mtu wenu, mnataka nini tena? Hivi unajiamini nini mpaka unaongea maneno haya wewe? Panya mfu wewe. Tulia hivyo hivyo usubiri kifo chako. Alfred alifunguliwa kamba na kutolewa kwenye kile kiti na kuongozana na mtu yule aliyekuwa yuko mbele yake. Alizidi kuizunguka nyumba hiyo bila kujua sehemu alipo. Moja kwa moja alimfikisha sehemu yenye uwazi mkubwa na kumuona Hana. Alivyotaka kumfuata alizuiwa. Alizuia shingo yake na kumuona pande la mtu lenye misuli na kujazia ilionekanika kuwa ni mkubwa wao, kwa sababu wote walitulia na kusubiri amri yake. Nileteni mwanamke hapa. Weusi wa sura yake yenye makunyanzi uliendana na sauti yake nzito yenye mikwaruzo, na moja kwa moja Alfred alitambua kuwa yule ndiye aliyekuwa akimpigia simu wakati wote. Kijana Alfred, hayo utaangaisha vizuri tu. Ila kwa upuzi wako namuua mkeo mbele yako ukishuhudia, na sina mzaha. Hana kusikia hivyo alimwomba Mungu apokee roho yake, maana hakuwa na ujanja. Alimwangalia Alfred machoni na kuanza kurundisha machozi. Alfred alichomoka ghafla kwenye mikono ya watu waliomshika na kuanza kumwendea yule mtu mwenye misuli kwa hasira akitaka kumkabili. Mwacheni. Kauli ilitoka kwa mtu huyo baada ya Alfred kutaka kukamatwa na kuzuiwa asimfuate. Alivyoachiwa na moja kwa moja alimfuata. Alfred alienda na kumlukia teke, ila lilidunda baada ya bouncer yule kutonisha misuli. Hakuishia hapo, alikunja konde na kutaka kumpiga, ila ilishindikana. Alipokuwa anataka kurusha ngumi, Alfred alikamatwa mkono na kupigwa fundo moja la ngumi iliyokuwa imepenya vizuri kwenye taya na kumuingia. Uzito wa ngumi hiyo ulifananishwa na gunia la zege lilokuwa limechanganywa na sementi. Hakuweza kuvumilia, jikuta akiwa anashika mdomo wake na kuhisi michirizi. Alivyoangalia aliona damu nyingi. Kweli ngumi ile ilimuingia vilivyo na kufanya apate kizunguzungu cha ghafla. Mimi naitwa Brigedia Mujuni. Wewe nakuona kama kunguni. Rusha ngumi. Rusha ngumi yako hiyo. Mujuni alimfuata Alfred na kumpiga kifuti, akamnyanyua na mkono aliokuwa ameweka kwenye koo lake na kumkandamizia ukutani. Miguu ya Alfred ilikuwa ikining'inia mithili ya nyama iliyopo buchani. Hana alipiga sana kelele akimwomba Mujuni amwachie mume wake. Alfred, wewe ni bwana mdogo sana kwangu. Leo utafia hapa hapa na tutakuzika, tutazika maiti yako. Aliongea Mujuni akiwa karibu na kinywa cha Alfred. Kila alipojaribu kutoa mkono ule wenye misuli alishindwa. Alizidi kumtizama machoni kama joka koboko aliyekuwa anataka kummeza mtu. Alidondoshwa chini baada ya kuachiwa kutoka kwenye mikono ya misuli na kumfanya aweweseke akitafuta pumzi. Mujuni alimsogelea Hana na kumshika. Ila Hana kwa hasira alimtemea mate na kumfikia Mujuni juu ya jicho la kushoto. Alijipanguza mate na kumzaba kofi lilomfanya Hana Mulawa kuteleza chini. Jimmy, nige bastola. Haraka haraka aliwekewa bastola mkononi na kumwelekeza Alfred chini pale alipo. Naomba utuache tu na umwache mume wangu, tutawapa mnachokitaka jamani, Yesu wangu. Macho yalianza kumdondoka Hana baada ya kuona kitendo kile na kuanza kumuomba Mungu aweze kutenda miujiza yote ile. Kacha kacha. Rest in peace. Aliongea Mujuni na kuvuta nyuma kitufe kinachoitwa trigger ili kuruhusu risasi iliyokuwa chemba itoke na kumfikia mlengwa. Grrr. Jimmy, inakuja unanipa bastola ambayo haina risasi. Unanitania mimi babu yako au? Alimfuata Jimmy na kumkunja na kumzaba kofi la shavu na kuchukua kisu kilichokuwa mezani pale, akamfuata Alfred pale alipokuwa na kumchoma nacho ubavuni. Alikichomoa kisu hiko na kukichomeka tena akiwa kama anapima oil hivi kwenye injini ya gari. Hana akiwa anashuhudia aliona kama anaota kitendo kile cha kumwona mume wake akiwa anachomwa kisu na kumfanya avuje damu nyingi, nyingine zikitapakaa chini. Alfred! Kwa nguvu za ajabu Hana alichomoka na kwenda kulala juu ya mwili wa mume wake Alfred na kulia kwa sauti huku akimtingisha tingisha kwa Kwa mbali Alfred alifumbua macho japo kwa kulazimisha macho yake kuona. Aliweza kumuona mke wake Hana akilia kwa uchungu sana. Kwa mbali akatoa tabasamu japo kwa shida, ila alimfariji mke wake ambaye alikuwa kasha kata tamaa kabisa. Hana mtunze mtoto. Usilie koje. Alishindwa kumalizia alichotaka kukisema, akanyamaza kimya huku taratibu macho yake akiwa yanajifumba kama jenereta lilokuwa limeishiwa na mafuta. Kwa upande wa Hana ilikuwa ni kama picha la kuigiza tena la Kihindi. Kilichokuwa kinatokea mbele yake alihisi ni ndoto ndefu ambayo muda mfupi angeenda kushtuka na kujikuta kitandani akiwa na Alfred, ila haikuwa hivyo. Mambo yaliyotokea hapo yalikuwa ni ya ukweli na wala sio ndoto wala maigizo. Na wala sio ndoto au maigizo, na kubaki akishika tumbo lake. Huyu Alfred mume wangu, amka baba. Alfred, Alfred. Alizidi kutingisha mwili wa Alfred bila mafanikio yote yale. Mujuni aliamuru mara moja mwili ule uchukuliwe na kutupwa shambani haraka haraka. Vijana wanne walibeba kama wanabeba mzoga na kuondoka na mwili huo, huku Hana akiwa ameshikiliwa na Mujuni. Kweli waliubeba na kuutupa shambani na wao kurudi. Maumivu makali ambayo tangu azaliwe hakuwahi kuyasikia alizidi kuyasikia maeneo mbavuni kwake na kumfanya ashindwe kuinuka alipokuwa amelala. Hivyo ilimlazimu atambae kama jongo na au kama nyoka magamba. Alikuwa ni Alfred baada ya kurudiwa na fahamu. Kiukweli hakufa kama wakina Mujuni na mke wake Hana walivyodhani. Alitambaa kwa shida huku akitafuta barabara ya lami, huku alijua angepata msaada wote ule. Kweli alitambaa bila kujua anapokwenda. Chini kwa chini alipita taratibu kutokana na giza lilikuwa limeshaingia, ilimfanya apate shida kuona kilichokuwa mbele yake. Baadaye alipata tumaini la faraja baada ya kusikia miungurumo ya magari yakipita na kuzidi kusonga mbele, maana alijua hiyo ndo njia pekee ya kuweza kujinusuru katika mdomo huu wa mamba. Hivyo hivyo alizidi kujivuta na mwishowe kufika barabara ya lami na kujilaza chali, akitegemea hapo angepata msaada wote ule. Magari yalimpita bila kuonyesha msaada wote ule na kutokumjali. Town S nyeusi ilionyesha kusimama na mzee wa makamo kushuka ndani ya gari hilo na kumwokota bila kupoteza muda. Moja kwa moja alimpeleka kituo cha polisi na kupewa kibali cha kutibiwa hospitali yoyote ile. Alichokifanya mzee huyo, alitafuta hospitali ya karibu na eneo hilo na kumfikisha na kuomba msaada wa uguzi. Msikilizaji, simulizi yetu Kilio cha Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi, imetungwa na kuandika na Emmanuel F. Kwai na simulizi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaianza sehemu ya kwanza kwa namna hiyo kwa burudani swafi na murwa kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062012. Kupitia WhatsApp hiyo unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Hebu tuone mambo yalikuwaje baada ya haya yaliyotokea. Upande mwingine wa simulizi, mzigo niliupata ila ulileta tatizo kidogo. Yes bwana Mbuya, si unajua sisi tunakula na wakubwa nchi. Au usiogope kuhusu pesa. Sauti ya Mujuni ilisikika akiongea na mzee wa makamo mwenye mvi kichwani kidogo. Mzee Mbuya alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, ila mbali na hapo alikuwa anahusika na uuzaji wa madawa haramu ya kulevya aina ya heroin na cocaine. Yule mchungaji kesho atakuja na mzigo, anatokea Israeli. Ana kete 70, hakuna cha dini pale. Alafu waumini wake wanamwamini sana. Mungu amsamehe sana mja wako. Yule jamaa akikaa mbele pale, sijui madhabahuni, sijui wapi pale. Yaani kase, kweli dunia ina mambo bwana. Aliongea Mbuya akicheka na Mujuni huku akipiga stori kwenye moja kati ya bustani kubwa nje hapo, huku wakiendelea na vinywaji. Waliongea mengi sana huku wakipongezana kwa biashara zao zikienda sawa. Mazungumzo yao yalikatishwa na Jimmy aliyekuja mbio mbio huku akihema kana kwamba ametoka anakimbizwa na simba. Ule muda Fred sioni tena. Huoni kivipi? Hebu nyosha maelezo yako vizuri. Alafu mbona una hema hema hivyo kama swala nini tatizo? Jana nilitupa kule sijauona leo. Unataka kumaanisha nini? Hata sielewi. Walinuka na Mujuni na kwenda mpaka eneo lilotupwa Alfred na kukuta hakuna dalili ya mtu. Ila kwa umakini Mujuni alitazama chini na kuona michirizi ya damu na kuifuata taratibu mpaka wakatokea kwenye barabara ya lami na ya kutambaa, na damu hiyo hawakuwa wameiona tena. Hata kuwa mbali na hapa, maana hayupo hospitali hapa karibu. Hebu subiri kidogo, ila nitampata tu, mimi ndo Mujuni. Pale pale alitoa simu yake mfukoni na kutafuta namba mpaka alipokamfikia Dr. Shamiru na kuiweka simu sikioni akisubiri upande wa pili wa simu usikike. Baada ya muda mfupi simu ikapokelewa. Salama tu dokta, jana ulikuwa zamu? Ndio nilikuwa zamu. Kuna mgonjwa yote jana ambaye aliletwa hapo?
Wagonjwa kila siku wanaletwa, labda ungenitajia jina lake na saa ngapi? Anaitwa Alfred. Alikuwa na majeraha tumboni. Subiri kidogo usikate simu. Alfred, Alfred, Alfred. Dr. Shamiru alirudia rudia jina lile na kuonekanika moja kwa moja analitafuta jina hilo kwenye kitabu chake. Ya Alfred Mulawa. Aliletwa jana na mzee mmoja hivi usiku. Alikuwa hana fahamu, yupo theater sasa hivi. Naweza nikaja hapo sasa hivi tuongee? Hakuna shaka, njoo. Kitendo kile cha daktari kukubali kilimfurahisha sana Mujuni, na nia yake ilikuwa ni moja tu, kumaliza Alfred na kumuua kabisa. Upande mwingine wa simulizi, shirika la ndege la British Airways lilianza kutoa magurudumu yake nje taratibu kuashiria kwamba ingetua juu ya lami maalum. Ndege hiyo ilikuwa inatokea nchini Israeli na kutaka kutua Tanzania jijini Dar es Salaam katika uwanja mkubwa wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Matairi yaliyokanyaga ardhi hiyo ya lami na kusababisha makelele mengi kutokana na msuguano. Baada ya matairi yote kugusa lami, ilianza kutembea kwa kasi sana na mwishowe ikapunguza mwendo huku taratibu ikielekea kusimama. Sauti nzuri na nyororo ikasikika ndani ya ndege hiyo kutoka kwenye vipaza sauti vyake ikitangaza kwamba wanaoshuka waanze kushuka, maana muda mfupi ujao ndege hiyo ingeondoka tena. Mchungaji Andrea Konde miongoni mwa abiria waliomo ndani ya ndege hiyo akitokea Israeli kutangaza Injili, hivyo alivuta begi lake dogo na kuanza kushuka ngazi za ndege ila taratibu. Aliweka miwani yake ya macho sawasawa kana kwamba anataka kuangalia kitu. Jinsi alivyokuwa akishuka ngazi alionekanika dhahiri kwamba amechoka sana. Aliweka mkono shingoni na kuweka kola yake nyeupe ya kiuchungaji iliyopita kama mstari mpana shingoni. Kama kawaida alipitia mlango maalum ambao hauna usumbufu wala ukaguzi wa aina yoyote ile. Mara nyingi milango hiyo hupita watu wakubwa pamoja na marais mbalimbali. Hakuamini alichokiona mbele yake. Lilikuwa ni jopo la watu wakimsubiri, wakiwemo waumini wake na waandishi wa habari pia. Walivyomuona wote walianza kuimba na kusifu kwa nyimbo za kuabudu na kufanya kelele nyingi eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amen mtumishi. Hakika Bwana amefanya miujiza, na mshukuru Bwana wa majeshi Jehova. Nilipotoka huko mpaka hapa nimefika salama. Sifa pewe Mungu. Alikuwa anaongea na mmoja kati ya waumini katika kanisa lake. Picha za mnato zikapigwa nyingi na waandishi wa habari kutoka makampuni mbalimbali. Umaarufu wa mchungaji Andrea Konde ulitokana na roho yake nzuri ya kujitolea na kuwapa watoto yatima misaada mbalimbali, hivyo ilimfanya apate umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi. Waliingia ndani ya magari huku wakiimba nyimbo za kusifu na kuabudu mpaka walipomfikisha kwake na waumini kuondoka baada ya kusali na kumwomba Mungu. Halo Mbuya, nimeshafika. Nina kete 70 za cocaine na heroin. Sasa nitakupata vipi mchungaji Andrea? Hebu fanya kama siku ile, mtume kijana aje sasa hivi na aje na cash, bei ni ile ile, sitaki huu mzigo ulale hapa nyumbani. Upande wa pili uliojificha nyuma ya pazia, mchungaji Andrea Konde alikuwa ni muuzaji maarufu wa madawa ya kulevya, akiyatoa Israeli na kuyaleta Tanzania. Hakuna muumini yoyote aliyeweza kujua siri hiyo. Alitumia mgongo huo kwa kujifanya anafanya kazi ya Mungu ili iwe rahisi kwake kusafirisha madawa hayo haramu. Alafu Mbuya, nisikilize kwa makini. Naomba uwe makini sana. Awe sio wa kuniambia maneno hayo, mimi ni zaidi ya mtu makini. Hii kazi nilianza kufanya tangu nipo sekondari. Baada ya maongezi hayo kuisha, mchungaji Andrea alikata simu na kufungua begi lake lilokuwa limejaa Biblia na vitabu vya nyimbo na kutoa madawa hayo ya kulevya yaliyokuwa yamepakizwa vizuri sana. Na kutoa madawa hayo ya kulevya yaliyokuwa yamepakiwa vizuri sana. Kwa mtu yote angeona vile asingezani kama kuna madawa. Kiukweli kulikuwa hakuna Biblia wala vitabu vya nyimbo. Ndani kulikuwa na madawa hayo haramu. Njia hiyo hutumia mara nyingi bila kugundulika sehemu yote ile. Upande mwingine wa simulizi. T T T. Mashine ya hewa hiyo aina ya oxygen ilitoa mlio mithili ya bomu lililokuwa limetegwa ambalo muda mfupi lingeweza kulipuka. Mtu aliyelala kitandani hapo alionekanika kuwa haelewi lolote linaloendelea chini ya jua. Kiufupi alikuwa ni nusu mfu. Macho ya Alfred yalikuwa yamefumbwa kama mtu aliyekuwa amekufa tangu alale kwenye kitanda hicho. Hakuonesha dalili yoyote ile ya kuamka, ila alikuwa hai. Mjuntali alikuwa yuko nje ya hospitali hiyo akiongea na Dr. Shamiru na kutaka kujua wanafanyaje ili kutoa uhai wa Alfred Mulawa ambaye kipindi hiko alikuwa yuko mahututi baada ya kutolewa kwenye chumba cha upasuaji. Tumemshona tayari, sasa hapa kuna tatizo. Ripoti nitaandikaje kuhusu huyu mgonjwa?
Itanibidi niandike ripoti alikufa vipi yani. Hapa pesa inaongea. Utaandika kifo cha ghafla. Kwani kuna ndugu yake yote ambaye ameshafika hapa? Ndio, kuna dada moja hivi alijitambulisha kwamba anaitwa Jacqueline D. Nyange sijui. Kitu kama hiko. Sema akijaribika kitu, nitajua nini cha kufanya. Nipe keshi yangu ili nuka tu niondoke kabisa. Hapo umeongea sasa. Maongezi hayo yaliendelea na Dr. Shamilu kukubali kufanya kitendo kile cha kuua tena bila kupoteza muda. Alienda maabara na kuchukua chupa ndogo ya sumu na sindano ndogo na kuweka ndani ya koti. Dokta, kuna mgonjwa huko, hebu njoo haraka sana, ana hali mbaya sana. Subiri kidogo na kazi. Tafadhali njoo haraka. Alikuwa ni muuguzi wa kike akiwa anaongea haraka haraka huku akiwa anamvuta mkono na kuacha shughuli aliyokuwa anataka kuifanya na kujikuta akiwa anaongozana na nesi yule. Jacqueline Nyange alishuhudia Alfred akiwa anatingisha miguu kuashiria kwamba anatafuta hewa kwa shida na kufanya tingisha miguu kama kuku aliyechinjwa. Alfred, Alfred, jamani naombeni msaada, wauguzi naombeni msaada tafadhali. Aliingia daktari wa kike na kumpima mapigo ya moyo na kutingisha kichwa kana kwamba anasikitika. Alimwangalia Jacqueline Nyange kwa huruma sana huku akisikitika. Nini tena dokta? Jacqueline Nyange aliuliza swali hilo lililokuwa limezidi kumchanganya daktari. Daktari alitoka nje haraka haraka na kurudi na wenzake watatu. Walivuta dawa kwenye kichupa kidogo na kumchoma kwenye mishipa ya damu wa mkononi na kumwekea drip nyingine, huku mwingine akichomoa mashine ile ya hewa. Haraka haraka alibuza kile kitanda chenye matairi huku akipiga kelele kuomba njia, kuashiria kwamba mgonjwa aliyelala juu ya machela ile anahitaji matibabu ya haraka. Kweli watu walipisha njia na kuipisha. Jacqueline Nyange na yeye hakuwa mbali, alikuwa anakimbia kana kwamba na yeye alikuwa ni muuguzi. Hakuelewa nini ambacho kinaendelea sababu hakupata nafasi ya kuuliza chochote kile. Machela yakafikishwa nje na kuingizwa ndani ya gari ya wagonjwa ambao hutumika kuwawahisha wagonjwa waliozidiwa mahospitalini. Jacqueline alivyotaka kuingia walimzuia na kufunga mlango wa gari kwa nyuma. Kitendo kile kilimuuma sana. Pu, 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 pu. Gari lilikuwa limepigwa kwa nyuma na mmoja kati ya wauguzi ili kumwashiria dereva kuwa aanze safari mara moja, maana kila kitu kilienda sawa. Bodaboda, wewe ndio, njoo upesi hapa. Naam dada, unaiona hiyo gari ya wagonjwa? Naomba ifuatilie mpaka mwisho. Bila kuchelewa Jacqueline alipanda juu ya pikipiki hiyo na pikipiki kuanza kufuatilia gari hiyo ya wagonjwa ambamo ndani yake alikuwepo Alfred Mulawa. Gari hiyo ilizidi kupiga king'ora na kufanya ukelele mkubwa utokee, huku magari mengine yakipisha njia na kulipa gari hilo nafasi ya kutambaa barabarani. Kwa kasi ya ajabu gari hiyo ilizidi kusonga mbele, huku dereva huyo akiwa makini na kibarua kile cha kuendesha gari. Kweli tayari walikuwa wamemaliza kibamba na sasa walikuwa kombezi mwisho, huku nyuma bodaboda ile kwa mbali ikifuata kama kawaida. Yule mgonjwa aliyetoka theater jana, yule kijana aliletwa usiku, Alfred ya Alfred yuko wapi? Swali hilo lilimtoka mdomoni Dr. Shamiru na kuonekanika akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Muulize Dr. Lucy Eric. Haraka haraka bila kutaka hata kujua mengine aliingia ndani ya chumba kidogo ambacho mezani kulikuwa kuna kibao kilichoandikwa Dr. Lucy Eric Hamisi. Japokuwa alimkuta ana mgonjwa hakujali. Dr. Shamiru aliingia tena bila hata kubisha hodi yoyote ile. Nini tena Shamiru? Huoni kama nina mgonjwa? Sasa tunaweza kuongea kidogo. Huoni kama kuna mtu hapa? Ndio maana nikaomba msamaha. Hapana, sitoweza. Hebu subiri kwanza, nimesema. Haya maongezi ni muhimu kuliko unavyodhani. Na huyu ambaye unamuona hapa ni muhimu sana kwangu. Maana bila huyu nisingekuwa hapa. Huyu ndiye ambaye amenifanya mimi nilipwe mshahara, kwa hiyo hebu naomba usubiri nje Dr. Shamiru tafadhali. Kiukweli Dr. Lucy Eric alikerwa sana na kitendo kile, hivyo alijikuta akiwa anamkatalia kata kata, tena akiwa kweli anamaanisha kweli, akatoka na kuacha. Samahani sana, niwie radhi, ulikuwa unasema wakati mwingine unapata shida kupumua. Asa huo ugonjwa unaitwa Kalipini Raifa. Kama nilivyokuwa nimekuelezea hapo awali, husababisha na mafuta mengi mwilini na kufanya milija ya veini kushindwa kupeleka damu kwenye moyo. Ugonjwa huu unatibika ila ukifuata nitakayokuwa nimekwambia. Dr. Lucy Eric Hamisi akiwa makini kabisa na miwani yake iliyokuwa imemkaa sawa sawia, alionekanika akiandika kitu kwenye karatasi akiwa ndani ya chumba kile na mgonjwa. Upande mwingine wa simulizi, parapanda Italia, parapanda. Oh, parapanda Italia, parapanda. Watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Zilikuwa ni sauti za kina mama wakiimba ndani ya kosta lililojaa watu wengi, na huku nyuma gari dogo maalum la kubeba maiti likifuatiwa, huku ndani yake mlikuwa mna jeneza jeupe lenye msalaba juu na picha kuashiria kuwa kuna mtu amekufa, hivyo wanapeleka maiti ile sehemu husika katika barabara inayoelekea Gongo la Mboto. Huku nyuma pia kulikuwa kuna vigari viwili vidogo maarufu kama virikuu. Kutokana na udogo wa vigari hivyo watu huzoea kuviita hivyo. Watu walikuwa wamejaa wengi na kufanya vigari hivyo vibonyee chini. Kilikuwa ni kilio kikubwa sana. Kwa haraka haraka ilionyesha kuwa aliyekufa ni mtu mwenye hadhi kidogo aliyefahamika. Wakina mama walizidi kulia kwa sauti kubwa sana na kufanya hata wengine kulia. Si hivyo, hata wale waliokuwa pembeni walikuwa wakishangaa, waliingiwa na huruma. Waliimba nyimbo nyingi tofauti tofauti kama wanavyoimba kwenye misiba mingine. Msururu ule wa magari uliongozana mpaka kufika Ukonga, na kosta hilo liliegeshwa nje ya jumba kubwa la kifahari sana na watu kuanza kushuka. Kelele zilizidi kuongezeka baada tu ya jeneza lile kushushwa ndani ya gari lile maalum. Ui ui Mungu we, kwa nini umemchukua Mungu we? Mama mmoja alikuwa anapiga kelele sana na kufanya wenzake wamshike na kumbembeleza ila hakunyamaza. Watu waliingia ndani ya geti lile na kuonekanika kushangazwa sana na ukubwa wa jumba lile ya kifahari ambayo ilikuwa na uwazi mkubwa sana. Waliingia ndani ya geti na jeneza lile kuingizwa ndani. Safi sana. Sasa fanya utaratibu watu hawaondoke. No, subiri mpaka jioni. Sio mbaya. Bosi anataka mzigo wake jioni. Yalikuwa ni maongezi ya watu wawili wakiwa ndani ambamo kulihifadhiwa jeneza lile jeupe huku msalaba ukiwa juu yake. Kiukweli haukuwa msiba, bali ulikuwa ni msiba bandia ambao ilikuwa ni njama ya kupitisha madawa ya kulevya. Huo ulikuwa ni mtandao wa Mujuni ambaye alifanya vile ili isiwe rahisi kugundulika. Nyumba hiyo alinunua kwa ajili ya kazi hiyo tu. Madawa ya kulevya kutokea nchi mbalimbali, huku akiwa anakodisha watu wa kulia ili kuweka uhalisia. Kila kitu alifanya kwa mipango na kuwachukua madaktari huku akiwalipa pesa nzuri ambayo iliwafanya wakae kimya. Madaktari wawili waliingia ndani ya chumba hiko kidogo na kuchukua maiti ile ambayo ndani ya mwili huo kulikuwa kumepakiwa madawa maalum ya kulevya. Sio hivyo tu, hata nje ya jeneza hilo haraka haraka mwanamke yule alipasuliwa tumboni kwa umakini wa hali ya juu sana ndani ya chumba maalum chenye kila aina ya madawa, na madawa hayo kutolewa tumboni na baadaye walimshona na kumrudisha kama kawaida. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Upande mwingine wa simulizi. Ng'aa, ng'aa, ilikuwa ni sauti ya mtoto mchanga aliyekuwa amebebwa na Hana Mulawa akiwa mwenye furaha sana huku akimwangalia Alfred machoni. Alfred, hongera. Ila baadaye mtoto yule anadondoka chini ghafla. Hana. Kwa mbali sana Alfred alitoa sauti baada ya kushtuka kutoka kitandani alipokuwa amelazwa siku 7 bila kushtuka. Alifumbua macho yake na kumwona mtu aliyekuwa amevalia koti jeupe na kifaa cha kupimia mapigo ya moyo kikiwekwa shingoni huku akijua moja kwa moja ni daktari. Alivyoangalia pembeni aliweza kumtambua mwanamke ambaye alikuwa amekaa pembeni yake, Jacqueline Nyange, ambaye muda huo alionyesha tabasamu kwa furaha. Alivyotaka kuongea kitu alihisi maeneo ya mbavuni kuumia na kukaa kimya. Taratibu taratibu Alfred. Daktari yule alimtuliza kwa upole na kumfanya Alfred azidi kumwangalia mwanaume yule. Hali ya Alfred kila siku zilivyozidi kwenda ndipo ilizidi kuwa nzuri, na sasa alianza kuongea vizuri, ila kwenye kutembea ilikuwa ni shida kidogo. Hali hiyo anaikataa kata kata na kuanza kufanya mazoezi ya kutembea. Martin Fares na Jacqueline, nawashukuru sana kwa kuwa karibu na mimi mpaka leo. Naruhusiwa, sina cha kuwapa zaidi zaidi tu Mungu siku moja atawalipa. Aliongea Alfred siku hiyo alipokuwa ameruhusiwa huku akipewa dawa ambazo zingeweza kumsaidia. Jambo la kwanza alilowaza ni mke wake Hana, ambaye muda huo mfupi alitoka kumuota na kuto kujua ndoto ile ilikuwa na maana gani. Pole kwa yaliyokukuta ndugu yangu. Kwa hili nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka shemeji tumpate. Aliongea Martin Fares huku akiwa anampiga piga bega Alfred. Safari kurudi nyumbani kwake ilianza na kichwani alikuwa na jambo moja tu, usiku wa siku hiyo arudi lile eneo la msitu alipookotwa. Kweli usiku ulifika na saa yake aliyokuwa ameitegesha ilimshtua na kuanza kuvaa nguo zake haraka haraka. Alivaa haraka haraka na kutoka kimya kimya. Alfred, naenda wapi? Sauti hiyo ilimshtua Alfred na kusimama. Alibaki mwangalia Martin Fares ambaye wakati huo alishika kikombe chenye maji akimkata jicho kali lililokuwa linasema niache niende. Aligeuza shingo yake na kupiga hatua, ila alishikwa mkono na Martin. Akamzuia bila kutegemea, aliuvuta mkono wa Martin na kuzungusha na kukunja mkono ule.
na kumsogeza ukutani na kufanya ampe mgongo. Ila Martin hakukubali. Kwa nguvu alijitoa pale na kumsukumiza Alfred ambaye aliumba kutokana na kutokujiandaa. Yumba ile ilitulia baada ya kuweka mguu wake juu ya kisturi na kumfanya akae sawa. Unaenda wapi usiku? Ilibidi aulize tena swali hilo, ila Alfred aligeuka na kuendea mlango. Martin alimfuata nyuma na kumshika begani. Safari Alfred aligeuka na ngumi, ila Martin aliiona na kuizuia akitumia mkono wake wa kulia. Alfred aligeuka na kumkunja shati na kumweka ukutani na kumpiga kichwa puani kwa nguvu na kumpelekea Martin akasirike. Alikunja ngumi na kumpiga shingoni. Patashika lile na mikiki mikiki lizidi, na safari walishikana mashati, kila mtu akijaribu kumshinda nguvu mwenzake, na mwishowe wakadondoka chini. Martin akiwa chini huku Alfred akiwa juu yake, alikunja ngumi na kumshushia, ila alipiga chini ya marumaru baada ya Martin kusogeza kichwa chake alivyoona ngumi hiyo. Alitupa mguu wake ambao ulimfanya Alfred adondoke upande wa pili na wote kusimama. Purukushani zilizidi wakiwa kama majogo. Alfred alimfuata Martin na kumkunja ukutani tena, ila Martin hakukubali. Alijitoa kwake na safari Alfred aliwekwa ukutani kutokana na nguvu na mkono mkubwa aliokuwa nao Martin. Ukichanganya na hali yake alishindwa kabisa kujitoa. Martin alikunja konde na kulitupa, ila ngumi hiyo ililia ukutani kwa nguvu sana baada ya Alfred kusogea kidogo pembeni. Nyie mna matatizo gani? Mbona hivyo usiku? Mnakuwa kama wanga? Mnafanya nini sasa? Hebu acheni utoto. Ilikuwa ni sauti ya Jacqueline Nyange akiwa na mwiko mkononi, huku mkono mwingine akiwa ameshika kisu kidogo cha kukatia ugali, na wote wakibaki wanamwangalia huku wakiwa bado wameshikana. Hebu muulize ndugu yako sasa hivi anaenda wapi sasa usiku? Mimi nilizani sijui kitu gani, kumbe je, kwani vipi lakini Alfred? Kwani vipi? Alfred alikaa kimya kidogo na kuangalia wote wawili kwa umakini na kuanza taratibu kuwaambia nia na lengo lake. Aliongea kwa uchungu kwa akiwa anajipiga piga kifuani. Alfred, nisikilize mimi. Huwezi kwenda hivyo peke yako. Huwezi Alfred. Cha kufanya, embo subiri kukuche, uwashirikishe wenzako, alafu na hali yako hiyo, embo achie jeshi la polisi wafanye kazi yao. Naamini watampata shemeji Hana. Hapana, inaniuma. Wewe unajua huko aliko Hana anakula nini sasa hivi? Hapana, lazima niende hata nikifa sawa tu, ila najua nilikuwa najaribu kuokoa maisha ya mke wangu kuliko kukaa hivi. Hapana, sitoweza kabisa, kwa hilo mtanisamehe. Sikia bro Fred, inakubidi ushirikishe wenzako. Martin yupo sawa. Huwezi kwenda peke yako, unahatarisha maisha, hujui kabisa kama amejipanga vipi ya watu. Alfred alijikuta akiwa analainika na kusubiri mpaka ukuche, ila hakulala, alibaki kwenye sofa huku akiwa ameweka mkono wake kwenye shavu, yani alishika tamaa. Upande mwingine wa simulizi, wote kaeni kimya, nimesema kaa kimya na mlale chini. Kama mkifuata hayo yote kila mmoja atatoka salama. Sauti ilitokea ndani ya benki ya NBC iliyopo Posta, mtaa wa Samora. Mtu aliyekuwa akiongea alikuwa ameziba sura yake na macho tu ndo alikuwa akionekanika. Mkononi alikuwa ameshika mtutu, huku kiunoni akiwa ameweka bastola ndogo kwenye mlango. Hivyo hivyo alikuwa amekaa mwingine, huyo alikuwa amevalia nguo za kiaskari, huku nje kibao kikiandikwa closed kuashiria benki hiyo ilikuwa imefungwa, ili watu wa nje wasijue kinachoendelea ndani ya benki hiyo. Kwa haraka haraka walikuwa takriban majambazi 9 ambao waliwaweka watu mateka huku wakikwapua pesa na kuweka kwenye mabegi. Wewe mwanamke wewe hapo ndio uliyevaa shati nyeusi, njoo hapa. Mwanamke huyo aliinuka akiwa na hofu sana huku akitetemeka sana kwa hofu. Jina lako nani? Naitwa Anet Kasela. Tafadhali usiniue. Ingia humo ndani msaidie mwenzako kuweka hizo hela, fanya upesi. Haraka haraka mwanamke yule aliingia ndani mule na kuweka vibunda hivyo vya 10,000 10,000 ndani ya begi kubwa. Baada ya kumaliza hapo, alichukua yale mabegi na kila mmoja akavana mengine kuyaweka mikononi. Kiukweli zilikuwa ni hela nyingi sana. Askari yule alianza kutoka ndani mule na kuingia ndani ya gari waliokuwa wamekuja nayo aina ya Vigo na kutimua mbio. Upande mwingine, defender tatu ziliegeshwa mbali kidogo na nyumba kubwa iliyopo Kibamba, na Alfred alishuka kwenye moja kati ya gari hilo huku akiwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia suruali ya jinsi na t-shirt. Aliweka bastola vizuri kwa akiwa anaongozana na Alfred, ila walipokuwa wamefika ndani ya geti hilo, Alfred alikaa chonjo ili likifunguka tu asiweze kuonekana. Ngongongo. Geti hilo kubwa liligongwa na mtu kufungua, alionekanika ni askari kutokana na uniform alizokuwa amevaa. Nikusaidieni dada? Nimewakuta wenyewe. Wenyewe akina nani? Wenye nyumba. Wewe ni nani? Mbona maswali mengi wewe? Kama wapo niambie, usinipoteze muda. Ah, wewe vipi? Kama huwezi kusema jina lako, nenda dada.
Askari yule alivyotaka kufunga mlango, mwanamke yule aliingiza mguu wake na kuzuia. Askari yule kuona vile alitoa shingo yake hapo hapo alipokuwa amekutana mdomo wa bastola. Etulia kimya hivyo hivyo, fungua geti haraka sana. Bila kipingamizi askari yule alifungua geti na mwanamke yule akaingia akiwa na Alfred. Mujuni tumemkuta? Alihoji Alfred. Mujuni ndo nani? Mimi simjui. Bosi wako? Ah, hapana sijui. Alfred alimpiga na kitako cha bunduki kichwani baada ya kuona hana faida kwao, na askari yule akadondoka chini na wao kuendelea kusonga mbele. Walivyofika kwenye mlango wa mbele, kama kawaida, mwanamke yule aligonga mlango huku akiwa ameshika bastola lake vizuri. Usipige kelele, kimya. Usipige kelele, kimya. Baada ya kufunguliwa, sauti hiyo ilitoka. Mjuni yuko wapi? Mjuni tajiri yupo njiani na safiri leo. Anaenda wapi? Ah, kwa kweli sijui. Unamjua Hana? Alfred aliingilia maongezi hayo. Hapana, simjui. Ila aliondoka na mwanamke hapa na anaondoka na ndege ya saa 5. Haraka Alfred alikuwa amekimbia nje huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi ambamo kwa hesabu za haraka haraka ilibaki lisali moja tu na kumfanya kuchanganyikiwa. Aliingia ndani ya gari Defender moja bila hata kuuliza, aligeuza kwa kasi huku akiwa anatoa simu yake mkononi. Hakuwa na uhakika kama angewahi kutokana na umbali. Hello, hello, upo kazini? Sikiliza Mwita, chukua gari hapo na askari wengine muende airport haraka sana. Ndio. Sasa hivi mimi nipo njiani, mkifika niambie. Aliongea Alfred haraka haraka na kuzidi kubadili gia huku akiongeza kasi. Taa za kijani ziliwaka maeneo ya Ubungo mataa kuashiria kuwa magari yanayoelekea Mandela Road yanaweza kuanza safari ndani ya gari hiyo ndogo aina ya Progress, ambamo ndani yake kiti cha nyuma alikuwa amekaa Mujuni, huku pembeni yake akiwa amelala Hana. Dereva alivuta gia mpaka kwenye herufi D na kukanyaga mafuta taratibu na mwishowe gari kuchanganya. Wewe nani? Chinga, hebu punguza sauti ya redio bwana. Halafu jaribu kukanyaga mafuta tuwahi ndege, sawa? Dereva huyo alitii amri na kunyosha mguu na kuzidisha gari ile kasi. Hana alifumba macho yake na kuanza kupiga kelele, ila alizibwa mdomo na kuchomwa tena sindano ya usingizi na kufanya alale tena na kutokujua nini kinachoendelea. Msikilizaji, simulizi yetu ya The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi, kilio cha afande, ndio imeishia hapa katika sehemu ya kwanza. Tutakuwa nayo katika sehemu ya pili kupata kujua nini kiliendelea. Emmanuel F. Kwai ndo mtunzi, Director ON ndo ambaye nakusimulia hapa msikilizaji kutoka Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Hapo na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kilio cha Mwanajeshi, The Cry of the Soldier Boy. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Inspector Alfred alikuwa amefika nyumbani kwa Mujuni na akawa anamuulizia Mujuni. Mujuni yuko wapi? Mujuni tajiri yupo njiani na safiri leo. Anaenda wapi? Kwa kweli sijui. Unamjua Hana? Alfred aliingilia maongezi hayo. Hapana, simjui. Ila aliondoka na mwanamke hapa na anaondoka na ndege ya saa 5. Haraka Alfred alikimbia nje huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi ambamo kwa hesabu za haraka haraka ilibaki lisari moja na kumfanya kuchanganyikiwa. Aliingia ndani ya Defender moja bila kuuliza. Aligeuza kwa kasi huku akitoa simu yake ya mkononi. Hakuwa na uhakika kama angewahi kutokana na umbali. Halo, halo. Upo kazini? Sikiliza Mwita. Chukua gari hapo na askari wengine muende airport haraka sana. Ndio, sasa hivi mimi nipo njiani, mkifika niambie. Aliongea Alfred haraka haraka na kuzidi kubadilisha magia akiongeza kasi. Wakati huo katika taa za kijani zilikuwa zinawaka maeneo ya Ubungo mataa kuashiria kuwa magari yanayoelekea Mandela Road yaweze kuanza safari ndani ya gari hiyo ndogo aina ya Progress ambamo ndani yake kiti cha nyuma alikuwa Mujuni huku pembeni yake akiwa amelala Hana. Dereva alivuta gia mpaka kwenye herufi D na ukanyaga mafuta taratibu na mwishowe gari kuchanganya. Wewe nani Chinga? Hebu punguza sauti ya redio alafu jaribu kukanyaga mafuta tu ndege sawa. Dereva huyo alitii amri na kunyosha mguu wake na kuzidisha gari ile kasi. Alifumba macho yake na kuanza kupiga kelele, ila alizibwa mdomo na kuchomwa tena sindano ya usingizi na kufanya alale tena na kutokujua kinachoendelea. Lakini kilichoendelea baada ya hapo, msikilizaji, tunakipata katika sehemu ya pili ya simulizi yetu The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi. Mtunzi wa simulizi yetu ni Emmanuel F. Kwai na inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp 0677 062012. Tunaendelea na simulizi yetu.
Alfred alikanyaga klachi na kubadili gia. Safari hii alibadili na kufikia gia namba 5 na gari hiyo kuwa katika kasi ya ajabu kutokana na kutokuwa na magari katika barabara hiyo ilimfanya iwe rahisi kutamba barabarani kama gari ya mashindano. Akiwa juu ya usukani aliushikilia kwa mikono yote miwili, aliunyonga na kukata kona ya Ubungo bila kupunguza mwendo na kutaka kuwagonga watu. Kwa umakini aliwakwepa na kuendelea na safari hiyo. Kwa siku hiyo alikimbiza gari kuliko siku zote, huku kila wakati akiwa anapigia askari aliyoagiza ili kujua kama tayari walikuwa wameshafika, ila jibu alilopewa msongamano wa magari uliwafanya wachelewe. Upande mwingine, Chinga, embu weka gari pembeni. Weka pembeni kwanza. Aliongea Mujuni huku akiwa amemshika dereva huyo bega aliyefahamika kwa jina la Chinga na gari kusimama eneo ya karakana. Kwa nini tena bosi? Yaani unaendesha gari uangalie vioo vya nje. Gari umejifunzia wapi wewe? Chinga anaangalia vioo vya nje huku akijizugazuga. Unaangalia nini sasa? Pumbavu nini? Kuna defender mbili zimetupita hapa. Unaona nyingine hizo mbili. Hao ni askari. Angalia hiyo nyingine inapita. Zinaelekea airport hizo. Kweli bosi, hapa kuna kitu hapa. Wangu natembea kimachale. Sasa sikiliza cha kufanya, mimi nashuka. Wewe geuza na huyu mwanamke akishtuka mchome sindano. Nitakupa maagizo ya nini cha kufanya nikifika airport. Kweli Mujuni alishuka na kutafuta taksi iliyokuwa imempeleka moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere uliopo Kipawa na kuona polisi wakiwa wametanda huku mikononi wakiwa wameshika redio upepo. Kwa kuwa alikuwa na hela za kutosha kwenye begi lake, alienda upande wa pili wa ndege za kukodi na kuonana mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevalia sare za pale na kujua moja kwa moja alikuwa ni mhusika. Nataka kukodi ndege ndogo, ni kiasi gani mpaka Arusha kia? Milioni 5 kwenda tu. Hakuna shida, nataka kwenda tu. Pale pale alivua begi lake la mgongoni na kutoa pesa hizo, ziliingizwa kwenye mashine na kuandikiwa tiketi yake. Kweli zoezi likafanyika vizuri na sasa hivi alikuwa tayari ndani ya ndege hiyo ndogo ya kukodi ambayo muda mfupi ingekuwa angani. Takribani dakika 20 maskari walikuwa kwa eneo la uwanja wa ndege akiwa Alfred. Hakukuwa na chochote kile, walisubiri tena bila kuona ishara yote ya Mujuni wala Anna. Sasa Alfred, sie tushachoka ise. Mtu mwenyewe hatumuoni, itakuwa umeshadanganywa. Hapa nembo subiri. Alfred alionekana kama vile amepata wazo na moja kwa moja kaondoka bila hata kuongea chochote kile, kaingia ndani ya chumba kidogo kilichoandikwa CCTV camera room na kuingia. Naitwa Detective Alfred. Aliongea huku akiwa na kitambulisho mkononi mwake na kuomba kile anachotaka, na kweli walikubali kufanya kazi yake, na kwa umakini aliangalia skrini zile huku akiwa anaonekana kuwa makini akimtafuta mtu. Hebu kuja kwanza. Unaweza kurudisha nyuma hapo? Yes, hapo hapo. Alfred aliona picha ya Mujuni na haraka haraka kutoka mbio na kufanya kidogo ateleza, aligonga watu vikumbo. Ukitoa basto lake iliyokuwa ipo kiunoni, ghafla aliingia ndani ya chumba alichomwona Mujuni kwenye ile skrini ya kamera. Kuna mtu namtafuta hapa, amevaa shati jeusi mrefu, alikuwa hapa sasa hivi. Naitwa Detective Alfred. Dada yule alichukua mkonga wa simu uliopo mezani na kubonyeza namba fulani huku akiwa anasubiri upande wa pili kusikika. Hivi ile ndege ya KAS4 ishaondoka? Okay, sawa, asante. Dada yule alikata simu na kubaki kumtazama Alfred machoni. Kaka samahani, ile ndege ishaondoka kwenda Arusha na huyo unayemuulizia yupo ndani ya ndege. Alikuwa peke yake? Ndio. Alfred alizidi kuchanganyikiwa na kufanya akae chini na kujiuliza maswali yaliyokosa majibu kwa sababu hakujua Hana alipo. Kilichomuumiza zaidi, Hana alikuwa ni mjamzito. Alitoa simu yake mkononi na kutafuta majina kwenye simu na kupata jina lilokuwa limeandikwa Joela. Halo, vipi wale watu wapo kituoni? Ndio nipo nao hapa tunawahoji. Upande wa pili wa sauti ya kike ulisikika, na baada ya kuridhishwa na majibu Alfred alitoka na kuwasha gari akielekea Oysterbay, akijua huko angeweza kujua kila kitu kuhusiana na safari ya Mujuni. Kwa alifika kituoni na kumfuata mtuhumiwa aliyewaambia kuwa Mujuni anasafiri na kumhoji anachotaka kujua. Mujuni anaenda Afrika Kusini. Mengine mimi sijui kusema ukweli. Alfred alionekana kama vile anafikiria kitu na kutoka nje ya chumba hicho kidogo akitafakari wapi pa kuanzia. Tukienda upande mwingine tunapata kuiona gari aina ya Land Cruiser V8 ikizidi kuchanja mboga ikikata kona ya Chalinze na kuiacha barabara inayoelekea Morogoro. Dereva aitwaye Chinga akiwa makini sana juu ya usukani, huko nyuma akiwa amekaa mwanaume mwingine mmoja na kushoto mwanamke mweupe mwenye mwili wa kiasi. Alikuwa ni Hana aliyekuwa akipelekwa Arusha, na huko ndiko alipopanga wampandishe ndege inayoenda Afrika Kusini ambayo wangeweza kukutana na Mujuni. Wakiwa wako kwenye gari, mwanaume huyo aliyekaa naye alianza kumkagua kuanzia juu mpaka chini, akiangalia midomo ya Hana iliyokuwa mizuri na laini. Macho yake yalikuwa yameganda kifuani baada ya kuona kifua kilichobeba maziwa ya mazuri ya Hana. Hakuishia tu hapo, alishuka kidogo mpaka kwenye mapaja ambayo aliweza kuyaona kidogo sababu sketi aliyokuwa amevaa kupanda juu kidogo. Alimwangalia kwa kumtamani sana huku akimeza funda la mate.
Gari likazidi kuchochea kasi, dereva akiwa Chinga. Kutokana na uwezo mkubwa wa gari hiyo wa kutembea mbio, tayari baada ya masaa kadhaa walifika Segera na kusimama ili wale walinunua chakula na Chinga kununua chakula kingine cha ziada na kuingia nacho ndani ya gari. Wakati huo akiwa bado amelala na kutokujua kinachoendelea, ila baadaye Hana anakuja kushtuka na kufumbua jicho moja kwa umakini zaidi na kuona kila kitu. Hakutaka wajue kama alikuwa ameshtuka, maana wangemchoma tena sindano. Alichofanya tafuta kichupa kile cha dawa ya usingizi na sindano kilichokuwa kipo chini na taratibu kuanza kuvuta dawa kimya kimya, huku Chinga akipiga stori na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Mnyaru. Nakumbuka hapa kuna siku nilikuja na bosi, tulikuwa na ile gari kubwa Kenta. Unapaona hapo ndio tulipopata ajali siku hiyo. Wacha bana, hakuna aliyekufa. Awe, mimi dereva wewe. Nilisikia puu. Yaani ilikuwa ni pancha alafu tairi la mbele. Ngoma ikaanza kunivuta kumwangalia bosi pembeni amelala. Nikasema usinitanie wewe, nikachomoka dirishani. Kama nakuona vile. Acha babu, ngoma ikaenda kujipiga kwenye mti. Ndio ilikuwa ponea ponea hiyo. Ila la sivyo, haisi angekufa yule. Zilikuwa ni stori wakipiga huku akicheka, na mwishowe Chinga akapaki gari pembeni akienda kutoa haja ndogo, huku nyuma akimwacha Mnyaru na Hana. Mnyaru bila kupoteza muda akaanza kumpapasa Hana akimshikashika mapaja yaliyokuwa malaini sana. Alipeleka mkono kifuani na kuanza kumfungua vifungo vya blauza aliyokuwa amevaa. Ila Hana anafumbua macho na kushika sindano ile sawa sawa na kuikandamiza shingoni mwa Mnyaru na kuingiza dawa ile ya usingizi. Purukushani zilianza pale, shika ni kushike, na dawa ikaanza kumwingia Mnyaru na kufanya aanze kusinzia kama kuku mwenye mdondo. Haraka haraka alitoka ndani ya gari huku akiwa anaangalia huku na kule na kutoka mbio bila hata kujua anapoelekea. Alizidi kusonga mbele asijue ni anapoelekea. Alizidi kuchanganyikiwa baada ya kuona hakuna makazi ya watu sehemu hiyo, ila eneo zima lilikuwa ni chaka lililokuwa limejaa miti mingi. Ila kwa mbali anamuona mtu anakuja na kuanza kumkimbilia kama chizi. Paka mtu yule akadhani labda anakimbizwa na yeye na kuanza kukimbia. Kaka, kaka, simama usikimbie tafadhali. Dada vipi? Aisee, mbona? Mimi nikajua labda unanikimbiza. Hapana kakaangu. Nina shida na kitu kimoja tu. Nina shida na simu. Kijana yule aliyeongea kwa rafudhi ya Kitanga alitoa mche wa simu na kumkabidhi. Moja kwa moja aliwaza kitu kimoja tu, kumpigia Alfred, maana hakutaka kuamini kama kweli Alfred mume wake amekufa. Samahani kaka, hapa tupo wapi? Aha, hapa tupo Tanga, panaitwa Mizani. Aliweka simu masikioni baada ya kuibonyeza, ila alijihisi kuchoka sana baada ya kusikia namba ile haipatikani. Ajabu tena kuangalia ile namba aliyokuwa ameipiga kama ipo sahihi na kukuta ipo sahihi. Mawazo Alfred kuuawa kinyama na kuzani kweli amekufa anaanza kujijenga kichwani mwake. Pale pale alipata wazo la kumpigia simu Jacqueline Nyange. Alipiga na kuanza kuita. Halo halo Jackie, Jackie. Mimi Hana hapa. Mimi Hana, nipo Tanga mwa. Alishindwa kumalizia maneno baada ya Chinga kutokea na kumpola ile simu huku akimpiga na kofi. Pumbavu zako, aliongea Chinga. Upande mwingine, tukiwa ndani ya kikao cha maafisa wa jeshi la polisi. Uhalifu na uingizaji wa madawa haramu ya kulevya umekithiri sana katika nchi. Watu hao ni akina nani hasa? Tunawajua, sema tu tunawafumbia macho kwa uzembe wetu. Hebu tufanye kazi bega kwa bega kulitokomeza janga hili. La sivyo taifa litaangamizwa, vijana wetu watapotea. Kilikuwa ni kikao kidogo ndani ya ofisi ya CID kitengo cha upelelezi, kiongozi wao akiwa makini kabisa ambaye alifahamika kwa jina la Frederick Momba, akiwa makini sana akiongoza hiko kikao katika meza ya duara ambayo juu ya ukuta ilikuwemo picha kubwa ya Mwalimu Julius Nyerere Kambarage na picha nyingine za marais wa Afrika Mashariki. Narudia tena, tufanye kazi bega kwa bega. Kuna mwenye swali? Ndio Alfred uliza. Unasema tufanye kazi bega kwa bega? Mbona ile kesi hukuifuatilia? Wala hukuonesha ushirikiano wote ule? Usione nilivyokuwa kimya ukazani kwamba sifuatilia Alfred. No, najua kama umeumia kihisia hata kikazi pia. Najua kiasi gani naumia. Hapana. Muda sana nilikupa taarifa ile, ukanona mpuuzi sijui, ukadharau na kutegemea kwamba nitanyamaza. Alfred, kaa chini na kuomba, nimesha kusikia. Asiweze kukaa chini na niuma sana Frederick. Alfred alijikuta akiwa anapandisha hasira na morali na kuwa mwekundu kwa kiongea kwa sauti na kuropoka na kuanza kufanya fujo. Na sikia, na kuanzia leo najiuzuru, siwezi kufanya kazi na wapuzi puzi wazembe. Alfred alitoa bastola na kitambulisho na kuviweka mezani na kuendea mlango, akatoka nje kwa kibamiza mlango ule kwa nguvu. Kweli alikuwa anamaanisha. Baadaye anakutana na Jackie na kumuelezea kila kitu. Kwa muda mfupi alipigiwa simu na Hana, ila anashindwa cha kufanya baada ya kuipigia ile namba na kukuta haipatikani. Halo Joila, hebu niambie sana naweza vipi kumpata Mujuni kama nikienda Afrika Kusini? Alfred, Ila ulichokifanya pale sio poa kabisa, pale ofisini pale. Hukustahili kabisa kufanya vile. Sikia, unanisaidia au huwezi kunisaidia? Niambie kabisa. Anapatikana jijini Durban, huwaga anapenda sana kwenda kwenye kasino inaitwa Casablanca, ni maarufu sana pia. Ana mtoto wake anaitwa Alani. Nitakutumia picha yake WhatsApp. Yote umeyajua Jaya. Yule jamaa kasema kila kitu. Na ukichelewa hana utamkosa. Kivipi sijakuelewa hapo? Ana mtindo wa kuwapasua watu na kuwaweka kete za madawa kulevya tumboni. Halafu anatuma Tanzania kizuga kwamba ni msiba na kuwakodi watu wa kulia. Mungu wangu, unasemaje? Yes, Alfred, fanya hivyo. Muwai mapema sana, mimi nitakusaidia ukikwama wewe niambie. Maneno yale yalizidi kumpagawisha na kuzidi kumsisimua Alfred Mulawa na kumfanya apigwe na bumbuazi. Upande wa Chinga pembeni akiwa na Hana tayari walikuwa wako angani ndani ya ndege inayoelekea Afrika Kusini, ambapo wakifika wangeweza kupokelewa na wenyeji wao huko na kukutana mjini. Usiku wa siku hiyo Alfred Mulawa aliandaa baadhi ya nguo zake na kuzipanga vizuri ndani ya begi lake dogo. Alisita kidogo baada ya kuiona picha ndogo ya Hana na kubaki akiwa anaiangalia. Baada ya kulizika na kila kitu, alifunga begi lake akisubiri kukuche na kesho yake aanze safari ambayo kwa wakati huo aliita jeshi la mtu mmoja, kwa sababu hakukuwa na msaada wote ule. Kesho yake jioni saa 10 alikuwa tayari ameshawasili uwanjani hapo akisubiri shirika la ndege aina ya Kenya Airways. Kweli baada ya muda mfupi sauti ilitangaza kwenye kipaza sauti ikiashiria kwamba ndege hiyo ipo tayari uwanjani na abiria waanze kuingia ndani ya ndege. Alfred taratibu aliburuza begi lake dogo na kuliweka ndani ya mashine hiyo iliyokuwa hapo kwa ajili ya ukaguzi, ambayo ukiweka begi hupelekwa na kutokea upande wa pili. Alichukua begi hilo lililokuwa liko upande wa pili huku akitoa passport yake baada ya kufika immigration na kugongewa muhuri wa kuingia. Kila kitu kilienda sawa kwake. Alipandisha ngazi za ndege taratibu na mwishoni kuingia na kukaa siti ambayo aliyokuwa ameipata baada ya kuangalia tiketi yake. Baada ya muda mfupi sauti nyololo tena ilitangaza na kwamba abiria wote wafunge mikanda maana ndege hiyo inaenda kupaa. Mawazo, hasira pamoja na kisasi vilijenga ndani ya ubongo wa Alfred na kusababisha kama mkanda wa filamu kichwani mwake na kufanya alale kutokana na mawazo na uchovu. Kilichomshtua ilikuwa ni sauti iliyokuwa imetangaza kwamba wafunge tena mikanda maana ndege ilikuwa inaenda kutua katika ardhi ya Afrika Kusini. Samani ante, ya bila samani. Tushafika Johannesburg. Ndio tunaingia sasa hivi. Naona ulikuwa umepitwa na usingizi kaka. Uchovu si unajua tena. Alfred alimuuliza mwanamke yule ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Ndege ilitua katika nchi ya Afrika Kusini ya mandhari mazuri na kupendeza sana, na baridi iliyosababishwa na ukungu mzito uliotanda juu ya anga ambao ulifanya kila mtu kutoa moshi mdomoni. Abiria walianza kushuka huku Alfred akiwa anajiuliza wapi ataanzia, maana bado alikuwa ni mgeni ndani ya nchi hiyo. Kwa Alfred alifika katika nchi hiyo iliyofahamika kama South Africa bado akiwa uwanja wa ndege huo uliokuwa mkubwa sana jijini Johannesburg. Alifutafuta taksi, yani gari ndogo ya kukodi. Yani peleke hoteli yote nzuri yenye kila kitu. Dereva huyo alionyesha kumchangamkia sana mteja wake. Haraka haraka alimpokea begi lake na kuliweka nyuma ya bonnet, na yeye akaingia ndani ya gari akifuatiwa na Alfred ambaye yeye alifungua mlango wa nyuma wa gari na kuondoka. Ako anatokea Tanzania? Alihoji dereva huyo akiongea Kiswahili kibovu. Ndio Tanzania. Umejuaje? Mimi najuaga nikiwaona sura zenyu, basi waga inafanya mimi niwajue. Naishi sana na Watanzania wapo huko. Ah, vizuri. Hiyo hoteli iko mbali na hapa? Hapa itapata kama kilomita 5 hivi mpaka huko. Iko maeneo ya Kimberley. Ni mzuri, utaipenda sana. Kuna warembo pia, wapipi wazuri. Fanya haraka basi tufike, maana nimechoka sana. Huku umekuja kufanya mambo yapi? Biashara, nimekuja kufanya biashara. Tayari taksi hiyo ilikuwa imeegeshwa nje ya hoteli hiyo kubwa iliyoandikwa Monkauzi Hoteli. Aliteremka kwanza dereva na kufungua buti ambamo alikuwa ametoa begi la Alfred na kumwambia waongozane. Kwa Alfred alifanya hivyo huku akiwa anaangalia mandhari mazuri ya hoteli hiyo iliyopambwa vizuri kwa vitu vya thamani. Upande wa pili aliona garden ambayo ilikuwa na viti vilivyokuwa vimejipanga kwa namna yake. Aliangalia juu na kuona urefu wa hoteli hiyo. Walipanda ngazi ambapo aliona meza za vioo na kushoto aliona pameandikwa reception na kumuona dada mmoja alikuwa amevalia sare nzuri akiwa anatabasamu. Kiukweli alifanana na hadhi ya hoteli hiyo ya kifahari. Alimwendea dada yule na kumuulizia kama angepata chumba kizuri. Kweli alipata na kukabidhiwa kadi ya kufungulia chumba. Utaka kwa muda gani? Muda wa siku ngapi kaka? Asijajua, ila hizi pesa nitakupa za siku 2. Nikitaka kuendelea kubaki nitakuongezea. Sawa, karibu sana. Twende nikakuonesha chumba chako. Alfred alimwaga dereva yule taxi na kumwomba arudi tena kesho yake asubuhi, huku akiongoza na dada yule ambaye walipanda lifti na kubonyeza namba 14 na lifti hiyo ikajifunga huku taratibu ikipanda juu.
Lift ilifika na kufunga kuashiria kwamba alifika katika eneo husika, na dada yule alitangulia mbele huku nyuma Alfred akifuata. Walifika chumba namba 107 na dada yule kuingiza kadi ile kama anakwaruza hivi na mlango ule ukafunguka na kuuona uzuri wa chumba hiko chenye kitanda kikubwa sana. Alikagua chumba kiko vizuri. Huko ni bafuni, hii ni simu hapa, ukihitaji huduma yote ile chakula utapiga hizo namba hapo na kuingiza kuagiza unachokitaka. Karibu sana. Asante sana, usijali. Baada ya maongezi hayo dada yule akaondoka na kumtaka Alfred kumtakia usiku mwema. Aliangalia simu yake ya mkononi na kukuta ilikuwa ni saa 1 jioni, hivyo aliingia bafuni akajimwagia maji kidogo ili atoe uchovu, wakivuta muda kidogo usiku ingie ili aweze kutoka nje. Kweli usiku ulivyoingia Alfred akatoka nje, alitembea mpaka kwenye supermarket kubwa na kuingia. Alionekana kuanza kutafuta anachokitaka. Alichukua miwani mikubwa meusi, alisogea mbele na pia akawa amechukua kisu kidogo ambacho ni cha kujikunja. Pembeni kidogo alikuwa amechukua mafuta malaini sana ya kupakia ya kujipaka na kuyaweka kwenye kikapu. Alisogelea mbele na kuchukua gundi kubwa pamoja na kamba nyembamba na pia kuviweka ndani ya kapu hilo lenye matairi. Alichukua pia sigara pakti mbili na kuweka. Alichukua vitu vingine vya kula alivyoridhika na kila kitu. Alienda kwenye sehemu ya malipo na kulipa kila kitu na kutoka nje. Upande wa pili huku tayari Hana alikuwa kashafika ndani ya nyumba kubwa hiyo, ilikuwa inamilikiwa na Mjuni na watu wengine mbalimbali ambao nchini Tanzania walikuwa ni matajiri sana. Hana, si ndio jina lako eh? Ngoja nikwambie kitu. Humu huwezi kutoka kamwe. Niamini. Bora uanze kuzoea mazingira ya humu. Hakuna anayejua ulipo. Mumeo kasha kufa, huna msaada wote ule. Upo kama yatima. Cha kufanya uoneshe ushirikiano wako. Hana hakujibu kitu chochote kile, alikuwa ameachia msonyo mkali na kuangalia pembeni. Anaosha chozi baada ya kumkumbuka Alfred mume wake ambaye kwa wakati huo alidhani kwamba amekufa. Ndoto zake na Alfred za kuwa baba na mama ziliruka kama barafu lililokuwa limewekwa ndani ya makaa ya moto. Hivyo mambo yote alimwachia Mungu aliye juu aamue lolote, kwa sababu hakuwa na ujanja wote wa kutoka ndani ya jumba hilo kubwa lenye walinzi kila sehemu. Picha Alfred akiwa anahangaika chini huku akiwa na damu nyingi tumboni vilijenga taswira ndani ya ubongo wake na kujikuta akiwa analia kwa uchungu. Baadaye ananyamaza baada ya kumwona mzee mwenye mvi za wastani mwenye kitambi akionyesha kama anamjua. Alimwangalia kiumakini sana, alizidi kujiuliza maswali. Najua unashangaa kumwona mtu huyo mara hapa. Waziri wako mkuu wa Tanzania. Unadhani nani ambaye atanishika mimi? Mimi ndo Mujuni. Alijitambia Mujuni huku akiwa anajipiga piga kifuani na kumwendea waziri mkuu Joseph Patson Kasanga na kumpa mkono. Kitendo kile kilimshangaza sana Hana. Tayari kulikucha na Alfred alikuwa amepata kifungua kinywa kwa upande wake. Kwa mbali alimwona dereva taxi akiwa anakuja na kumkaribisha na wote kuanza kunywa chai ile. Walivyoshiba waliingia ndani ya gari na Alfred kumuomba mpeleke kwa mafundi wanaotengeneza umeme. Dereva alitii amri na gari kuanza safari. Waliingia mtaa mmoja unaoitwa Umtata na Alfred alishuka, alienda na kujificha kwa mbali na kutoa kamera ndogo, aliwapiga picha za mnato. Alivyolizika aliingia ndani ya gari na kumtaka dereva yule ampeleke mpaka kwa mafundi nguo. Alipofika aliwaonyesha picha ile na kutaka nguo kama zile za fundi umeme. Kila alichokuwa anakifanya alikuwa na mahesabu nacho. Jioni alivyokuwa imefika alirudi kwenye hoteli ile na kubadili nguo. Alimwendea dereva taxi na kumwomba mpeleke Darabani kwenye kasino inayoitwa Casablanca, humo akiamini atampata mtoto wa Mujuni akiwa na picha ya Irene mkononi. Taksi hiyo ilianza safari, ila Alfred aliomba asimame kidogo alivyokuwa ameona wanawake wanaojiuza. Yenda dapo alishuka na kumwona mwanamke mmoja mweupe sana ambaye alikuwa ni mrefu kama twiga, ambaye alivalia sketi fupi inayombana na kumcholesha umbo lake lilikuwa zuri. Alimchukua na kuingia ndani ya taksi. Ah, bosi huyo, kumbe ako wewe unapendaga mabibi yao. Ila kuaga makini wanakuaga wezi hao. Endesha gari. Alfred hakutaka kuyaunga mkono maongezi yale na kukaa kimya akionekana kutafakari kitu. Ulikuwa ni usiku mnene sana, ila kulikuwa ni kama mchana kutokana na jiji hilo kuwa na taa kila mahali. Baadaye gari liliegeshwa kwenye kasino hiyo ya Casablanca na Alfred alishuka na mwanamke ule alivaa viatu vizuri na virefu na kumfanya azidi kuwa mrefu. Aliingia naye mpaka kasino mle ambamo walionekanika wanawake wengi wakiwa wamevaa nguo za ndani tu, wengine wakicheza na kuzunguka juu ya machuma. Alinunulia mwanamke yule kinywaji na kukaa wote kaunta. Alfred tazama tazama huku na kule akionekanika akimtafuta mtu. Twende huku mrembo. Aliongea Alfred huku akiwa amemshika kiuno mwanamke yule ambaye ni dada Poa. Walifika na kukaa kwenye masofa makubwa. Alfred japokuwa hakuwa mvutaji wa sigara, ilibidi aitoe sigara na kuweka mdomoni akiivuta taratibu. Unatumia sigareti? Yes, natumia, nipatie. Alfred alimwekea mdomoni dada yule na kumwashia kama malkia. Kweli dada yule alikuwa ni malkia wa siku ile.
Kuangalia huku na kule, Alfred alijikuta akiwa anakaza macho kwa mwanaume mmoja mweusi mwenye ndevu ambazo zimefugwa na kuachiwa kama beberu. Alimwangalia kwa umakini sana na bila kupepesa macho, huku akiwa anatoa picha ndogo na kuitazama. Yes, ndo yeye, alijisemea kimoyomoyo baada ya kumwona Irene mtoto wa kiume wa Mujuni na kujua kivyote vile ingekuwa rahisi yeye kupafahamu kwa Mujuni. Alimshuhudia Irene akisimama na yeye akasimama, alimfuata nyuma nyuma na kuingia naye mpaka chooni. Miwani meusi kubwa aliyokuwa amevaa Alfred haikuwa rahisi kwa mtu kumjua. Alivyotoka alitoka naye na kukaa huku akiendelea kumwangalia kila hatua. Kweli Irene alionekana baadaye kutoka nje. Sikia dada, asante sana. Chukua hizi pesa. Asa tuende kulala. Kwani wewe shida yako si pesa au? Alfred alimpa pesa dada poa yule ambaye alionekana kushangazwa na kitendo kile. Unaona hiyo gari nyeusi? Ifuate nyuma kiumakini sana, alimwambia dereva taxi. Bosi, utapenda mwenye, kaa utulie. Kwa taratibu, kwa mwendo wa tahadhari, gari ya Irene Mujuni ikiwa mbele yao waliweza kuifuatilia wakiwa umbali kidogo, ilikata kona na wao kwenda nayo. Mwishowe gari hiyo iliingia ndani ya geti kubwa lilojifungua lenyewe. Niingie mpaka ndani? Atulia, simama papa. Unataka kwenda wapi? Alfred alitoka nje akionekanika akikagua hiyo nyumba kwa mbali ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Upande wa Hana alimaliza kusali baada ya kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Hakuacha kuomba ulinzi kutoka kwa Mungu na ndio ufanya kabla ya kulala kutokana na malezi aliyolelewa akitokea katika familia iliyomjua sana Mungu. Baada ya kusali alikuchukua picha ndogo ya Alfred na kuanza kulia tena huku akiwa amelala chali. Alishuka kutoka kitandani baada ya mlango wake kugongwa kwa nje, hivyo alitoka kufungua. Nimeambiwa nikuletee maji ya kunywa. Asante, nashukuru. Mbona mnyonge sana? Aliongea mwanamke huyo mwenye macho makubwa kidogo kwa ukarimu sana. Hapana, usijali. Hana alitoa kitambaa na kujifuta machozi ambayo kwa wakati huo yalikuwa yanamtoka. Alikohoa kidogo na kuvuta mafua yaliyosababishwa na machozi ya uchungu. Samahani, naweza nikaingia ndani? Ya, bila shaka, karibu ndani. Asante, nashukuru. Nimeambiwa wewe ni Mtanzania, sijui unatokea sehemu gani? Mimi natokea Dar es Salaam. Imekuwaje mpaka umefika huko? Wewe acha tu, ni story ndefu sana. Mwanamke yule alimwangalia Hana akionekanika kama anamkagua kuanzia juu mpaka chini na kukaa kimya kwa muda akionekanika na tafakari akitaka kuongea kitu. Na mimi pia natokea Dar es Salaam, maisha yangu nipo huku tangu utotoni, naitwa Roselyn. Hana alishtuka na kubaki akimwangalia machoni vizuri. Alimwangalia vizuri kiumakini ila aliganda juu ya midomo ya Roselyn. Unaitwa nani umesema? Roselyn, wewe je? Mimi naitwa Hana. Unaitwa Roselyn nani? Naitwa Roselyn Kenford Mulawa. Hana alihisi kama moyo wake umepigwa na ganzi. Hakutaka kuamini kama amesikia vizuri au la. Pia hakuamini kama anayeongea naye ni dada yake Alfred Mulawa, kwa sababu Alfred alishamhadithia kila kitu. Wazazi wako wako wapi? Wote walishafariki. Babangu mzee Mulawa aliuliwa na watu wa Mujuni na mimi kunileta huko. Kila nikijaribu kutoroka nashindwa. Mlizaliwa ngapi kwenu? Tulizaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu. Anaitwa Alfred. Sijui yuko wapi mpaka sasa hivi, ila ipo siku nitamuona tu, Mungu yupo. Hana alijikuta akiwa analia tena. Safari alipaza sauti ya juu kabisa. Alilia kwa uchungu sana. Uso wake ulizidi kuwa mwekundu na kumfanya Roselyn amfute na kumpa moyo. Usijali, utazoea tu, cha kufanya ukubali hali ya huko. Asiwezi Roselyn. Alfred alikuwa ni mume wangu mimi, alikuwa akikutafuta kwa muda mrefu sana. Aliongea Hana akiwa analia bado. Yafuta machozi niambie vizuri. Alfred mzima? Yuko wapi? Mungu ameyasikia maombi yangu. Analibaki akimwangalia Roselyn machoni na kushindwa hata kumjibu nini. Alfred what? Ni? Walibaki wote wakiangaliana kwa kushangana na kujikuta wote wakilia. Ulikuwa ni msiba mwingine kwa Roselyn. Alilia kwa uchungu, walikumbatiana huku akiongea maneno ya uchungu yaliyokuwa yanatokea mbele ya Hana. Alizani kama labda huenda anaangalia picha la Kihindi. Siku hiyo Hana na Roselyn waliongea mengi sana. Roselyn kuamua kulala chumbani kwa Hana. Usiku ulifika kwa Alfred Mulawa. Ilikuwa ni furaha sana kwake, akiwa amevalia vizuri nguo za ufundi umeme, huku kichwani akiwa na kofia iliyomkaa sawa sawia kana kwamba ni fundi kweli. Alikuwa ni bajaji ambayo ilimshusha eneo lile karibu na nyumba aliyokuwa ameingia Aren. Aliangalia juu na kuona nyaya za umeme zimepita. Taratibu alipanda nguzo ya pembeni na kukata waya ule na kufanya jumba lile umeme ukatike. Alisubiria kidogo na baadaye akagonga geti lile na kufunguliwa na mlinzi wa geti. Nikusaidie nini? Fundi umeme, nimekuja kutengeneza umeme. Nimepigiwa simu na bosi nije hapa, ni dharura sana. Okay, pita ndani.
Alfred alipita akiwa na begi dogo mkononi, ilionyesha kuwa na vifaa, ila alisita kidogo baada ya kumwona Mujuni akiwa anakuja mbele yake. Alimwangalia vizuri na kugundua kweli ni yeye na kuanza kujitayarisha kwa lolote litakalokuwa limetokea endapo atamtambua kwamba ni yeye. Wewe kijana, hebu njoo hapa. Sauti ya Mujuni ilisikika na Alfred alikinga na hofu kubwa na kumfanya asite kidogo kutembea. Sauti ile ya Mujuni ilimfanya asite na kuvuta kofia yake kwa chini kuziba sura yake, ila alizidi kusonga baada ya kugundua kwamba anayeitwa sio yeye. Alishusha pumzi ndefu na kuelekea asipojua. Kutokana na ukubwa wa nyumba hiyo ambayo alifananisha na ikulu ya rais au kasri la mfalme, alizidi kuitathmini huku akishindwa wapi anzie. Mkono mshika begani ndo uliomshtua na kumfanya kugeuka ili kujua ni nani aliyemshika bega. Sasa uko unaenda wapi? Unajua unapoenda au unaenda tu? Hebu nifuate. Alikuwa kijana mmoja na yeye pia alikuwa ni fundi ila wa magari ambaye alikuwa ameharibika. Fundi yule alimpa ishara ya mkono kuashiria kwamba mfuate nyuma. Alfred alifanya hivyo huku akizidi kuichunguza nyumba hiyo bila fundi magari yule kujua. Hii nyumba ni kubwa kweli yani. Humu wanaishi watu wangapi? Watu wengi tu. Huyu jamaa kajitahidi sana eti. Hivi vitu vinaishi watu? Hapana. Huko unapopaona hapo ni store tu ya vitu na silaha. Ila huko kwingine ndo watu wanaishi. Maongezi yale yaliisha baada ya Alfred kuonyeshwa main socket na kijana yule akaondoka huko nyuma akimwacha Alfred akitoa vifaa vyake kwenye begi. Japokuwa alikuwa hajui atoe nini ndani ya begi, alivyohakikisha jamaa yule kaondoka alichungulia ili apate uhakika kama kweli kaondoka. Alivyopata uhakika taratibu alinyata mithili ya paka shume anayenyemelea kitu. Alifika kile chumba alichokuwa ameambiwa ni store na kuangalia pande zote mbili kama kuna mtu alikuwa anamuona. Alivyohakikisha hakuna anayemuona, alifungua begi lake na kutoa vipini viwili na kuanza kulitekenya kitasa kile ambacho kiliachia na mlango ule wa store ukafunguka. Aliwasha tochi yake ndogo na kuanza kumulika mulika kila kona. Taratibu alianza kusogea baada ya kuona kabati kubwa lenye kioo kirefu na kulifungua huku akiweka begi lake chini. Alichokiona ndani ya kabati ni silaha za moto. Alitabasamu na kuanza kuzipekua kana kwamba ni zake. Alichukua bastola ndogo aina ya revolver na kuiweka kwenye begi. Alipoangalia juu aliona mabomu ambayo yanafanana kama viazi mviringo, akachukua na kuweka ndani ya begi. Alipogeuka upande wa kushoto aliona box lilokuwa limejaa risasi, hakuliacha na lenyewe pia akalichukua na kuweka ndani ya begi. Alivyoridhika alitoka nje na kuufunga mlango ule kama ulivyokuwa. Alitembea nje mpaka uani na kukutana na mwanamke mmoja ambaye walisalimiana na kupishana. Alichunguza mazingira ya uani na kuona kila aina ya magari ya kifahari yaliyokuwa nje hapo. Aliangalia vizuri urefu wa ukuta huo na kupima kwa macho huku akionekana kama akiuwekea alama. Fundi vipi? Huku unatafuta nini? Ah, bado naangalia, ila humu ndani naona hakuna tatizo lolote lile. Kila kitu kipo sawa kabisa. Sasa mbona kuna umeme? Kuna waya nahisi una matatizo ule wa kuingiza umeme ndani. Alfred alikuwa anazidi kujitetea ili hali alikuwa na anajua anachokifanya. Haraka haraka alitoka nje ili wasije wakamgundua kwa baadaye. Alifika hotelini na kupumzika na kuanza kutafakari jinsi gani atakavyoingia ndani ya nyumba ile kubwa. Kwa kipindi hiki hakuwa na wasiwasi kwa sababu alishaisoma nyumba nzima na tayari alikuwa anajua pa kuanzia na wapi angemalizia. Hana kwa upande wake alikuwa bado hataki kukubaliana na hali ile, na muda wote alikuwa ni mtu mwenye majonzi. Huku akiwa na tafakari alitoa picha ya Alfred na kuanza kuitazama. Hana, hiyo picha ya fundi umeme umeitoa wapi? Aliuliza Lorena akiwa anamaanisha kuwa picha ya Alfred ambayo kwa wakati ule Hana ndo aliyekuwa ameishika mkononi. Hana alibaki akiwa anamshangaa na kushindwa kumjibu nini. Aliangalia mara mbili mbili ile picha ya Alfred huku akiwa anamwangalia Rose na kuona kama amechanganyikiwa hivi. Picha ya fundi? Hana aliuliza kwa mshangao huku akiwa anapigwa na butwa. Ndio fundi umeme alikuja hapa jioni kutengeneza umeme ulivyokuwa umekatika. Hapana, utakuwa umemfananisha, huyu ni Alfred Rose. Ina maana hata kwa sura humjui? Rose alibaki anashangaa na kuichukua ile picha na kuiangalia kwa makini sana. Hapana, huyu nimemuona leo au nilikuwa naota? Huyu ndo Alfred mdogo wangu? Ndio Rose, huyu ndo Alfred. Huoni mlivyofanana? Rose alihisi kama vile amepigwa mwili mzima baada ya kuendelea kuitazama picha ile huku akiwa anaikumbuka jinsi alivyokuwa amekutana na fundi wa umeme ambaye Hana anasema kwamba ni Alfred. Lakini Hana, mimi nimemuona huyu leo. Alfred alifariki Rose, usinikumbushe machungu. Akili ya Rose bado haikukaa sawa. Alionekana kama vile hajakubaliana na jambo lile. Siku iliyofuata usiku tayari Alfred alikuwa yuko nje tena nyumba ya ukuta wa jumba lile la Mujuni, huku akiwa amevalia nguo nyeusi juu mpaka chini, ambapo uso na mdomo aliuficha na kufanana na wale wanaojiita maninja. Kweli alifanana nao kwa kila kitu, hadi viatu alivyokuwa amevaa vilikuwa ni vyepesi sana ambavyo vilifanya visitoe kelele aina yote ile.
Alisogea katika ukuta ule mrefu na kuweka sikio lake ukutani kana kwamba alikuwa anasikiliza mapigo ya moyo wa mtu. Alinyanyua nyayo zake za nyuma na kuhesabu mpaka 3 na kujivuta juu, huku mkono mmoja ukiwa tayari ameufikisha juu ambako alijivuta taratibu na kuchungulia. Alihakikisha hakuna mtu, alisereleka na ukuta mpaka alipokuwa amefika chini na kuangalia huku na kule. Alichomoka mbio na kwenda kujificha nyuma ya tanki kubwa la maji. Hii ni baada ya kuona taa za gari zikiwa zinakuja alipo. Alisubiri mpaka lipite na kutoa kichwa chake kuchungulia kama komando. Aliona madaktari wawili wakiwa wanashuka ndani ya gari hiyo ya wagonjwa, yani ambulance, na kusubiri ili ajue ni nini ambacho kingefuata. Alishuhudia machela ikiwa inashushwa huku juu yake kukiwa kuna mtu amelala. Ile machela ilisukumizwa na yeye akafuata nyuma nyuma huku akiwa amejificha ficha hivi. Madaktari wale wawili waliburuza machela ile mpaka chini ambamo kuna handaki. Kabla hajajifunga alibilingika kama taili akaingia ndani mle na haraka haraka aliinuka, huku akiwa anajificha nyuma ya chuma refu ambamo hata mtu yoyote yule atakayeingia hataweza kumuona. Chumba hiko kilikuwa kina madawa mengi na visu pamoja na mashine nyingi tofauti. Waliangalia madaktari wakiona anachokifanya huku akiwa yuko mkimya sana. Sasa tunampakia kete ngapi huyo? 25. Tena tufanye haraka. Sawa Dr. Nico, sasa ile dawa ya kalipasi ushamchoma? Alfred alitoa kamera yake ndogo na kuanza kuchukua mkanda akiwa na rekodi na kuwapiga picha za mnato. Alivyoona ameridhika, aliweka kamera ile ndogo kwenye begi na kulivaa begi lake vizuri. Dr. Nico, Alfred aliongea vile na kufanya madaktari wale washangae na kujifanya wote wameacha walichokuwa nakifanya huku wakibaki wakimshangaa na kurudi nyuma. Wewe ni nani? Mimi ni daktari pia, nataka na mimi niwafanyie operation. Alfred alikuwa ameongea kwa kana kunjua kisu chake kidogo cha kujikunja na kuzidi kuwasogelea. Daktari mmoja ambaye alikuwa yuko upande wa kushoto alimfuata Alfred akitaka kumchoma na mkasi, ila Alfred aliona na kupiga hatua mbili nyuma akiukwepa mkasi ule. Aliukamata ule mkono wenye mkasi huku akiwa anageuka na teke ambalo lilimpata daktari mwingine na kumfanya dondoke chini. Aliuzungusha mkono ule wenye mkasi na kuutumbukiza kwenye tumbo la daktari yule kwa nguvu na kufanya daktari yule apige kelele sana, ila alimziba mdomo na kuzidi kukandamiza mkasi ule. Alizungusha mkono kwenye shingo yake na kuizungusha mpaka mishipa ikalia, kumaanisha kuwa kaivunja shingo yake. Alimwendea yule daktari mwingine ambaye kwa wakati huo alijawa na uoga. Akiwa chini pale alimshuhudia mwenzake akiwa anauliwa, hivyo alitumia makali yake kujivuta vuta nyuma huku jasho likianza kumtoka kwa hofu. Alfred alimfuata na kumuinua na bila kupoteza muda alimtumbukiza kisu kirefu tumboni kwake na kukizungusha kana kwamba alikuwa anawasha gari. Alichomoa kisu kile na kurudisha tena tumboni. Alivyohakikisha daktari yule amekata na kauli, alichukua kalamu na karatasi na kuonekana kama alikuwa anaandika kitu juu ya karatasi hiyo na kusokomeza ndani ya mdomo wa daktari. Aliangalia ukuta ule uliokuwa mrefu na kujiandaa kuruka ili atoke nje, ila kabla hajaruka anazuiwa baada ya mguu wake kuhisi ulikuwa umeshikwa na mkono wenye nguvu. Alivyogeuza shingo yake alimuona mtu mrefu na mweusi. Alfred alijitahidi kujivuta juu ili aushinde mkono ule, ila hakuweza tena kutokana na tayari mtu ule alitumia mikono yote miwili na Alfred kuanza kushindwa kujivuta. Alichokifanya ni kutumia mguu wake ule mwingine na kuukunja juu ya shingo ya mtu ule aliyekuwa amemshika. Alivyohakikisha mguu wake umeshika vizuri juu ya shingo ile, alitumia fursa hiyo kuachia ukuta na kujizungusha akitumia nguvu na mguu ule kama mtu aliyekuwa amekaa juu ya kiti cha ofisini na kujizungusha na wote kudondoka chini. Alichomoa kisu chake kidogo na kukitumbukiza shingoni mwa yule jamaa ambaye kwa wakati huo alikuwa bado yupo katikati ya miguu yake. Alivyohakikisha akamaliza lile zoezi, alimvuta taratibu na kumuingiza ndani ya jabali kubwa la uchafu na kumfunika. Utapumzika umwe. Alfred aliongea maneno yale na kuangalia huku na kule na kuruka ukuta ule. Nimeanza na hawa, wewe utafuata, siku zako zinahesabika. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa juu ya karatasi kidogo ambao Mujuni alikuwa ameusoma mara mbili mbili huku akiwa anafikicha macho yake na kutokuamini kile kilichoandikwa. Alichunguza zile maiti za madaktari vizuri na kushusha pumzi ndefu kama mtu aliyekuwa ametoka kufumaniwa na baba mkwe wake. Bosi, sijaelewa yaliyotokea hapa. Pumbavu zako mjinga wewe. We unaona kuna nini hapa? Na yote umeyataka wewe. Tena nyamaza usiongee. Mimi tena ndio wewe. Aliyemuombea kazi yule mlinzi ni nani? Kwanza yuko wapi? Mashaka na wasiwasi vilizidi kutanda kwa Mujuni. Kitendo kile hakikuwahi kutokea katika maisha yake tena ndani ya jumba hilo kubwa lililokuwa na walinzi kila sehemu. Alipiga hatua kubwa na kukiendea kibanda cha mlinzi.
Askari, hebu njoo mara moja. Mujuni aliita kwa kauli ya upole na kumfanya askari yule kujichekesha huku akiwa anakenua meno na kujua huenda anaenda kupongezwa au kuambiwa kitu cha maana, ila alijikuta yupo chini ghafla baada ya kutandikwa kofi lilokuwa limetua juu ya shavu lake la kushoto. Pumbavu zako, unalinda nini sasa? Unalinda nini? Makalio kabisa wewe. Inakuwaje mtu anapita ndani we upo hapa getini? Nitakufunga. Askari yule hakujua kosa lake, alibaki chini akiugulia kofi lile ambalo hata hakujiandaa nalo. Alibaki akiwa anamtumbulia macho Mujuni kama mjusi aliyekuwa na mlango wa chuma tena aliyebanwa kwenye mkia. Bosi, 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 njoo haraka sana. Sauti hiyo ilimshtua na kuanza kutembea ili kujua nini alikuwa ameitiwa. Hakuamini macho yake alipokutana na maiti ya Tiko ndani ya jabali la uchafu na kumfanya azidi kupagawa. Ni kitu gani hiki tena? Aliangalia maiti ile ambayo ilikuwa imetoa macho kama samaki wa Mwanza aliyekaushwa. Efanya utaratibu wa hizi maiti zitoke. Na huyu nitampata tu. Nasema hivi nitampata, na nikimpata mikononi mwangu hata ikiona cha mtema kuni, fanya upesi na wewe. Kweli kwa namna moja au nyingine Mujuni alionekana kuchanganyikiwa sana kwa tukio lilokuwa limetokea mbele ya macho yake. This is Mujuni Juma, the Inspector Masanganya here. I just heard some troubling news, Mujuni. I'm sorry. I want you to know my offer stands. Ilikuwa ni maongezi ya simu akisema kwamba ni Mujuni hapa, na akajibu Inspector Masanganya kwamba nimesikia habari za kustajabisha kidogo, za kusumbua. Samahani, kama unahitaji chochote kile basi mimi niko hapa. That won't be necessary, Inspector. Akimaanisha kwamba hiyo sio lazima, yani haina ulazima wote ule. No Mujuni, I'm offering you professional guards. Akamaanisha kwamba nakupa offer ya kuwa na walinzi ambao ni professional. I said no, I will fight on my own, don't bother. Akamaanisha kwamba nimesema hapana, nitapambana mwenyewe, hata usihangaike. Yalikuwa ni maongezi mafupi kwenye simu kutoka kwa Inspector Masanganya akiongea na Mujuni kuhusu tukio lilokuwa limetokea na kumuahidi kuwa angefanya juu chini ampatie mhalifu. Baada ya siku chache kupita, ulinzi ulizidi maradufu ndani ya jumba hilo, huku madaktari wengine wapya wakitafutwa ili zoezi lile liendelee. Hana akiwa chumbani usiku wa siku hiyo, kabla ya kumaliza sala yake ya usiku, ghafla mlango wake alihisi ukimefunguliwa, ila hakutaka kufungua macho yake mpaka hapo atakapomaliza sala yake. Alikuwa amehisi ameshikwa mkono na kuvutwa juu akitolewa nje. Ndio huyo huyo, pakieni mzigo ule ukiwa tayari niambieni. Neno lile kutoka Mujuni lilipenya ndani ya masikio yake mawili na kushindwa kujua nini afanye, maana alijua nini ambacho anamaanisha. Hana aliburuzwa huku akiwa anaomba msaada, ila alizibwa mdomo na kuingizwa ndani ya chumba hiko kidogo cha upasuaji. Walimpandisha juu ya kitanda na kuanza kumfanyia vipimo. Mwanamke yule ni mjamzito. Daktari yule alitoka na kumweleza Mujuni ambaye wakati huo alitegemea kupewa jibu moja tu kuwa tayari upasuaji umekamilika. Kwa hiyo mimi nikamzalisha au? Sina maana hiyo. Hasa na maana gani? Ina maana kwamba tuweze kumpakia mzigo ule, labda tumtoe yule mtoto tumboni. Pumbavu wewe. Naona uwezi kazi. Sasa unasubiri nini? Mambo mengine sio mpaka uniulize. Tumia akili, mtoe mtoto tumboni, pakia mzigo. Kauli hiyo ilimfanya daktari yule kugeuka na kuanza safari ya kurudi alipokuwa ametoka. Kulianza kazi moja tu ya kumtoa mtoto tumboni mwa Hana ambaye kwa wakati huo alikuwa tayari ametimiza miezi miwili. Hakuwa na huruma juu ya kiumbe kile kisichokuwa na hatia. Hana akiwa amefumba macho yake kakata tamaa kabisa huku akiwa analia sana. Kazi ilianza, daktari yule alivuta bomba la dawa ya usingizi ili baadaye aanze kazi. Aliandaa kila kifaa na kuweka pembeni, akitumia sindano yake kuvuta dawa ndani ya kichupa kidogo ambacho alimaliza na kuanza kutafuta mshipa wa damu wa Hana kama wanavyofanyaga madaktari wengine. Alivyoupata na kuridhika, alichukua sindano yake ile, ila kabla hajaanza kumchoma daktari yule alihisi kitu kizito kimetua kichwani mwake na kumfanya kumdondokea Hana. Alimshuhudia daktari mwenzake akichomoa kisu mbele yake na alimshuhudia daktari mwenzake akichomwa kisu mbele yake na mtu aliyekuwa amevaa nguo nyeusi juu mpaka chini. Kishindo kile kilimfanya Hana afumbue macho yake na kumwona mtu aliyekuwa amejiziba uso akiwa anakuja uso wake. Alijipapasa papasa juu ya meza na kuchukua kisu kidogo. Alipoona mtu yule anakuja sehemu alipo kwa kujihami, alijikuta akiwa anamchoma kisu begani. Hana, Hana! Sauti hiyo iliita na kumfanya Hana abaki akishangaa, huku akishuhudia mtu yule aliyemuita akiweweseka, huku akihangaika kutoa kisu kile. Ukimya ulitawala kwa sekunde chache baada ya Hana kuona mtu yule anafungua uso wake taratibu. Hakuamini macho yake alipomwona Alfred Mulawa, mume wake ambaye kwa muda mrefu alizana amekufa. Alfred? Alijikuta akiongea kwa kigumizi. Alfred akamsogelea pale alipo na kumkumbatia. Na mwana, ndo mimi. Kilichotokea mbele ya macho yake aliona kama mzimu, au pengine alizani anaota tena ndoto kali ambayo baadaye angeenda kushtuka na kujikuta yupo kitandani.
Kile kilichokuwa kinaendelea pale kilikuwa ni ukweli kabisa, ukweli mtupu na sio njozi. Walitulia kwa muda baada ya kuhisi kuna mtu anakuja. Alfred alisimama nyuma ya mlango na kuanza kujiandaa na yote yatakayokuwa yametokea. Mlango ulifunguliwa kabla mtu yule haja kuongea chochote. Alfred alimvuta ndani na kumpiga kichwa na kufanya mtu yule akose muhimili wa kusimama. Aliumba, ila Alfred alimfuata na kumchoma kisu tumboni. Alivyohakikisha mtu yule akakata kauli, alichukua bandage na kujifunga sehemu aliyokuwa amechomwa na Anna kutokana na palikuwa panavuja damu. Hana, tuondoke, nimekuja kuchukua mke wangu. Hana alitabasamu na kumshika mkono Alfred, ila alivyotaka kutoka nje Hana alisita kutoka na kumwangalia Alfred machoni. Vipi tena Hana? Alfred, Rosie yupo. Nimemuona yupo, tafadhali na kuomba tumchukue, tukamchukue. Alfred alibaki akiwa anamtumbua tu macho huku akimuuliza mara mbili mbili yeye alimfahamu vipi. Ilibidi ampe story kiufupi. Alfred alitoka na Hana kwa tahadhari huku akiwa anaangalia pande zote na kumweka Hana sehemu ambayo mtu yoyote hataweza kumuona. Usitoke hapa, nitarudi sasa hivi. Alfred aliondoka akielekea kwenye chumba alichoambiwa yuko Rose. Alitembea na ukuli taratibu na mwishowe akauona ule mlango. Kama kawaida alitoa vitu kama vichuma viwili hivi ambavyo huvitumia kufungulia mlango wote ule na kufanya kama anatekenya mlango ule ukaachia. Alfred aliweka kidole chake kimoja mdomoni kuashiria kuwa aliyeko mbele yake asipige kelele. Rose Mulawa, wewe nani? Alfred mdogo wako, nimekuja kuchukua. Alfred aliongea vile huku akiwa anajifungua uso wake na kumfanya Rose abaki kushangaa na kutokujua nini afanye. Bila kupoteza muda alimchukua dada yake ambaye na yeye pia alionyesha kutokuamini kile kinachotokea mbele yake. Alifika alipomficha Hana na kuwaomba wasipige kelele. Alivyoona ile hali ya utulivu aliwacha baada ya kuona kwa mbali mtu akiwa aliendea huku mkononi akiwa ameshika bastola ndogo aina ya revolver. Kabla dereva kuwasha gari alihisi kitu kama kichuma kimemgusa kichwani. Alivyogeuza shingo alikutana na bastola hiyo na kumfanya adondoshe sigara yake aliyokuwa mdomoni inayotoa moshi, kwani hakutegemea kitendo kile. Sigara ile ilimdondokea juu ya suruali aliyokuwa amevaa, ila kwa wakati ule hakusikia kabisa. Unanijua mimi? Hapa hapana. Kimya kimya, fuata nitakachokuwa nakwambia. Alfred aliangalia upande waliopo Hana na Rose na kuwaonesha ishara kwamba waende eneo alipo. Kuna alifika na kuingia ndani ya gari hiyo aina ya Nissan Patrol. Sasa washa gari. Tunaenda wapi? Alfred alikuwa akiongea huku amelala nyuma ya kiti huku bastola ile ikiwa nyuma ya kichwa cha dereva ambapo mtu yeyote yule aliyekuwa nje asingeweza kumuona kiurahisi. Hivyo hivyo pia Hana na Rose walilala wakiwa hawana uhakika kama wangeweza kutoka mle ndani. Tutoke nje, sitoshindwa kuweka risasi ndani ya ubongo wako endapo kama utaenda kinyume. Washa gari twende. Gari washa na kuanza kusogea na dereva yule alisogeza gari ile getini, ila mlinzi wa getini anasita kufungua mlango na kulisogelea gari lile na kufanya hofu kutanda. Unakwenda wapi? Maswali gani hayo? Na kuuliza unakwenda wapi? Sitokuruhusu mpaka uniambie. Bosi amenituma nikampokee mgeni wake bandarini. Hapana, ngoja nimpigie simu ili. Tulia hivyo hivyo. Fungua geti upesi kabla sijasambaratisha ubongo wako. Nipe silaha yako hiyo upesi. Kabla hajamaliza kuongea, Alfred alimwekea bastola kichwani huku akiwa anaitolea dirishani. Askari yule bila ubishi alivuta mtoto wake uliokuwa kama rubega na kumkabidhi Alfred aliyekuwa ndani ya gari. Na ninakuona, usinijaribu. Askari yule taratibu alianza kufungua geti. Na we ingia ndani ya gari. Na ni mimi? Wewe ndio ulizani kwamba nitakuacha. Ile mlinzi naye aliingia ndani ya gari hiyo bila hata kujua wapi anapelekwa. Alfred alimwelekeza dereva yule akate kushoto, naye alifuata vile alivyokuwa ameambiwa. Mwisho akafika katikati ya msitu na Alfred akamwamuru dereva yule asimame. Haya, safari yenu nyie itaishia hapa, shukeni upesi kabla sijabadili maamuzi yangu na kuamua kuwaua hapa. Dereva na mlinzi yule alishuka haraka haraka na Alfred akatia gari moto. Ukimya ulitawala ndani ya gari hiyo huku kila mtu akionekanika kutaka kuongea kitu. Alfred akiwa juu ya usukani, ila gari hiyo ilianza kupiga kelele kuashiria kwamba mafuta yangeenda kuisha. Hivyo hivyo aliendesha, ila baadaye ililizima na wote wakashuka wakitembea kwa mguu. Walisimama barabarani baada ya kuona taa za gari huku wakisimamisha gari hilo lililokuwa linakuja taratibu lilisimama, akalifuata. Dereva yule wa gari lile alisimama na kufungua kioo. Alfred hakuamini alichokuwa anakiona baada ya kioo cha nyuma kufunguliwa na kuiona sura ya Mujuni akiwa na bastola mkononi. Alibaki akimwangalia Mujuni ambaye kwa wakati huo alikuwa ameshika bastola kwa mkono wa kulia na kuamuru wote waingie ndani ya gari hilo. Hana na Rosie walikuwa kwenye nyuma Alfred wakimweka mbele huku hofu ikitanda kana kwamba Alfred ndiye ambaye alikuwa ni msaada wao. Ila kwa wakati huo hata Alfred pia vile vile hakuwa na kufanya zaidi ya kuingia ndani ya gari hilo dogo aina ya Mercedes Benz. Detective, una maisha marefu sana na kufananisha na Lazaro aliyefufuka. Maneno hayo yalimtoka Mujuni akiwa na ile bastola mkononi kwa akiongea kwa kejeli. Alikuwa kibastola ile na kuiweka utosini mwa Hana.
Hauna haja ya kumuua huyo mwanamke. Niue mimi, niue mimi Alfred. Ndio ninaye stahili kufa. Unadhani nitakuacha? Naanza na mke wako na wote na waua kama nilivyomuua babako Rose. Nafikiri unakumbuka. Maneno yale yanapenya moja kwa moja ndani ya ngoma ya masikio Alfred na kumwangalia Mujuni vizuri. Kumbukumbu za babake IGP Mulawa zinajijenga tena ndani ya ubongo wake na kutengeneza taswira juu ya mboni za macho yake. Kumbe wewe ndio uliyemuua babangu IGP Mulawa, Juma. Mujuni alimwangalia Alfred na kumwelekezea bastola ile kichwani. Gari lilikuwa linazidi kwenda kasi huku Alfred akizidi kutafakari. Akili yake ilicheza kama umeme na kukumbuka kwamba mfukoni na kisu kidogo. Kwa kutenda kwa tahadhari sana, huku akiwa amemkazia macho Mujuni na kufanya wote waangaliane kwa macho makali. Baada ya kuhakikisha kisu kile kimekaa sawa mkononi mwake, alimpiga Mujuni na bega huku akivuta handbrake ya gari hiyo iliyokuwa pembeni kwa dereva, ambapo ilikuwa inaenda kwa kasi kweli kweli. Kutokana na mwendo kasi ule wa gari lile ilipelekea gari ile kupoteza uelekeo na kuacha barabara huku likienda mtaloni ambapo lilipinduka na kufanya matairi ya gari kwa juu. Alfredi alijitahidi kuvuta mguu wake ambao ulikuwa umebanwa na kiti na kuupiga mlango tena kutumia nguvu. Ulifunguka mlango ule na kutoka huku akiwatoa Hana na Rozi ambao kwa wakati huo walikuwa wanavuja usoni. Aliwatoa na bila kupoteza muda walianza kuingia msituni wakiacha gari lile. Walizidi kusonga mbele baada ya kutembea mwendo mrefu bila kupumzika. Hana anaomba japo wapumzike kidogo mpaka kupambazuke. Kweli walipumzika na kukaa chini ya mti mkubwa, kila mmoja akitafuta sehemu ya kujiegesha ili masaa machache yaliyobaki waweze kuendelea na safari. Kweli asubuhi kulikucha na mwangaza kuonekana. Na mimi nisubiri hapa, narudi sasa hivi. Hana, kamata hii hapa. Nina hakika unajua kuitumia. Alfred alimkabidhi Hana bastola ndogo ili kwa lolote litakalokuwa limetokea aweze kujitetea. Alimpa maelekezo madogo madogo, maana sehemu aliyopo hapakuwa na usalama wote ule. Alfred, unaenda wapi? Nisubiri hapa. Naenda kutafuta kitu chochote kile cha kuwapa mle. Unadhani utapata wapi chakula huko? Wewe nisubiri hapa. Alfred aliongea huku akiwapa visogo naye kuanza safari. Alipiga kama hatua kadhaa na kusimama chini ya mti mkubwa sana, ila alishangaa baada ya kukanyaga kitu na kamba kumfunga mguu wa kushoto kwa kasi sana na kumpandisha juu na kumfanya aning'inie huku miguu yake ikiwa juu na kichwa chake kipo chini, na kubaki akiwa anaelea tu kama mnyama. Na kujua tayari ule ulikuwa ni mtego ambao ulikuwa umetegeshwa. Kwa mbali alihisi kishindo cha mtu kinakuja na moja kwa moja alijua tayari mwenye mtego huo anakuja. Aligeuza shingo yake kwa shida kweli kweli ili kutaka kujua anayekuja ni nani, ila alishindwa na kuzidi kusikia parakacha parakacha inazidi kusogea upande wake wa nyuma. Msikilizaji, sehemu yetu ya pili ya simulizi The Cry of the Soldier Boy, yani kilio cha mwanajeshi, inaishia hapa. Simulizi imeandikwa na Emmanuel F. Kwai na simulizi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi sehemu ya pili ni mwanzo wa sehemu ya tatu. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata hapa kwa kusubiria, lakini kama unataka kuipata sehemu ya tatu sasa hivi na kupata kujua kwamba vita kati ya Alfred na Mujuni inaishia wapi na hili genge la madawa kulevya inaishia wapi, hayo tutayapata katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii nzuri inayokwenda kwa jina la The Cry of the Soldier Boy. Ndani ya WhatsApp 0677062012 unaweza ukaipata sehemu ya 3 na 4, 5 na 6 sasa hivi ukaendelea na simulizi yetu. Mpaka wakati ujao, alamsik. Bye bye.